Bana, nimejitahidi kweli kweli kujaribu kupunguza punguza, nimejaribu kuminyaminya, lakini mwisho wa siku nikaona story nitajaribu. Jamani, story za Lisa Mwala nyinyi mnazijua. Tafadhalini jamani, naombeni wasikilize wakubwa. Yaani nimejaribu sana kuzuia, kupunguza punguza, lakini yani kila unapopunguza ndo unaondoa sasa story yenyewe. Kwa tafadhalini sana na waombeni mno. Lakini watu wengi wamekuwa wanalilia sana kwamba tunaomba Lisa Mwala, tunaomba Lisa Mwala. Nikasema nilete, lakini lazima niwape angalizo. Jamani, story hii wasikilize wakubwa. Narudia tena. Sikilizeni wakubwa ambao tayari mnajielewa, mnajitambua. Kwa usisikilize na mtu mwingine akawa anaisikia pembeni, jifungie mwenye kimya, isikilize. Ebona, karibu sana kwenye hii simulizi mpya kutoka kwa Lisa Mwala. Mimi naitwa Uncle J, twende tukajue iliyopo ndani ya hii simulizi mwanzo hadi mwisho. Karibu. Nasemaje? Leo utanitambua mshenzi wewe, mwizi wa mabwana za watu. Ulizani umejificha eh? Ulizani sitokukamata eh? Tanzania hii ndogo, hata ungeenda wapi ningekukamata mshenzi wa tabia wewe. Wewe nakwambia wapi unaona? Ilikuwa ni sauti ya mama mmoja hivi mnene mweupe aliyekuwa yuko juu ya mama yangu. Alikuwa anampiga vibaya mno. Mamangu akawa anasema, naomba nisikilize jamani, unaniumiza, naomba sana unisikilize. Basi yule mwana mama yule akawa anasema wewe, anaongea huko anampiga mamangu. Nikusikilize nini? Sikukwambia mimi kwamba huyu ni mwanaume wangu. Sasa hapo mimi mamangu alikuwa analia tu. Watu wakiwa wamemzunguka pale, hata kusaidia wasaidii. Na ilikuwa tukio hilo linafanyika uwanjani kwetu. Majirani walikuwa wakiangalia tu, lakini hakuna hata mtu mmoja aliyejitokeza kumsaidia mamangu. Zaidi tu na wao pia ndio walikuwa wanazidi kumsema mamangu, walikuwa wanamcheka mamangu. Mama Sophie huyu ambaye ni jirani akawa anasema, hai, kumbe siku zote anaringa, anabadili vitenge, anakula kuku na minyama, kumbe anatembea na mwanaume wa mtu. Lo, kiko wapi? Mwenye mume wake kaja sasa. Jirani mwingine akasema pale, nilisema mimi kuna siku tu yataumbuka mchana kweupe, jamani mnajionea. Anajiona mzuri sana huyu, kakutwa, lo, aibu mtupu. Piga huyo, piga kwa niaba yetu, mwizi wa mabwana za watu huyo, piga. Sasa yule mama aliyekuwa anampiga mamangu alizidi kumpiga huku akiwa anasema kwamba nateseka mimi na familia yangu, wewe unakula unakunywa vizuri, leo mimi nakuua. Sasa hapa ikawa patashika patashika, nguo kuchanika. Mimi nilipoona yamezidi, unajua japo nilikuwa ni mdogo, nilipenya penya pale kwa watu nikamdandia yule mama. Huku nikawa namwambia kwamba mwachie mamangu, mwachie mamangu. Nilimkaba huku nikawa napiga makelele. Yule mama alinisukumia huku nikaanguka, si ni mdogo, sina nguvu. Sasa yule mama akasema, kumbe hiki ndo kinyani chako eh? Nakuuliza, hiki ndo kinyani chako kumbe? Sasa nakimaliza leo. Nakimaliza leo hii, yani nilikuwa nasubiri sana nikione hiki kinyani chako. Hapo alikuwa anamaanisha mimi. Kwa pale akamwachia mama, akawa ananifuata mimi. Mamangu kuona vile, alimsukuma yule mama akaanguka. Akawa anasema, Mama Tamara, shida yako wewe iko na mimi na sio mtoto wangu. Mtoto wangu hana hatia, hakujileta humu duniani, na kwambia haumgusi mtoto wangu, humgusi bi mwanangu yule. Sasa yule mama ambaye ndo nikaja kujua kwamba anaitwa Mama Tamara akawa anasema, oh, kijike si ndio unajifanya kijike, unavimba si ndio unanivimbia mimi si ndio? Hiki si ndio unajivunia kumkabia mume wangu? Sasa mimi nakipoteza hiki. Mama akamjibu pale, thubutu uone. Mimi sio mnyonge, mtoto wangu mimi aguswi. Kwa hapo mama mimi alinikamata na kuniweka nyuma yake. Na kisha akasema, unataka vita na mtoto mdogo kama huyu wa darasa la 7 si ndio? Endelea kunipiga mimi kwa sababu mimi ndo nilikuwa na mume wako. Na nilikwambia kabisa mume wako alinidanganya hajaoa. Mimi ningejuaje sasa? Kwa mama naye akawa anazidisha kupandisha kibesi pale. Mama Tamara alimkamata tena mamangu. Aliendelea kumpiga. Sasa mimi nilichukua jiwe nikataka kumbonda nalo, lakini nilishikwa na mtu kwa nyuma. Na kisha nikasikia pale, Mama Tamara, nini unafanya? Nini lakini unafanya Mama Tamara? Hapo ndipo nikaja kugundua, oh, kumbe ilikuwa ni sauti ya baba. Na kumbe ndiye alikuwa amenishika. Mama Tamara aliacha kumpiga pale mama, akageuka akamtizama baba. Akanasema, nimekuja kumfunza adabu huyu malaya wako. Hawezi kuingilia ndoa yangu mimi, nateseka na watoto hivi na hivi. Baba akamwambia, unadhani hiyo ndo njia sahihi mke wangu? Hasa hapo unajua mimi nilishangaa. Maana nilijua baba yangu mke wake ni mamangu. Lakini mbona anamuita tena mwingine hivyo? Yaani kwamba mke wake anamuita mwanamke mwingine. Mama Tamara akasema pale, kwa hiyo unasemaje sasa Baba Tamara? Nakuuliza unasemaje? Yaani Mama Tamara inaonekana kwanza alikuwa ameshawaka kweli kweli.
Unamtetea ukaba wako wakati mimi ni mke wako wa ndoa. Hey. Baba Tamara si ndio? Nakwambia hey. Baba Tamara akasema pale, hapana mke wangu, so haiko hivyo. Sitaki tu ugomvi. Unaweza ukaua hapo ukapata kesi mke wangu. Oh, leo mimi nataka kujua mimi na huyu mara yako na ni mkeo. Hii. Kwa hiyo sasa pale baba alibaki tu kimya akawa anafikiria. Akamjibu pale akamwambia wewe ndo mke wangu bwana. Tangia kitambo tu. Na hata huyu mwanamke pia anajua. Hebu naomba uache ugomvi mke wangu wa Tamara. Mimi nilikosea tu kuona huyu mwanamke. Oh, kwa hiyo ulikosea mpaka ukazaa na mtoto mkubwa hivyo eh? Yuko darasa la 7 si ndio? Hapana mke wangu. Huyu mimi sio mtoto wangu. Wakati mimi naanza na huyu mwanamke mahusiano nilimkuta naye huyu mtoto wake. Na huyu mwanamke pia baba wa mtoto hamjui. Na ndo nikawa nasaidia tu kulea, lakini mimi sio mtoto wangu huyu. Do. Aisee, sikuamini kusikia hivyo. Kwanza moyo wangu ulipasuka. Huyu mimi ndo nilikuwa namjua kama babangu, lakini kumbe sio babangu. Niliumia sana. Machozi yalinitoka. Nilikuwa ni mdogo mimi wa miaka 13, lakini nilijua kila kitu kinachoendelea. Na tendo nilijua kwa staili kama hii ya kuumbuana mbele za watu. Muda mamangu naye alikuwa analia tu. Mama Tamara akasema, unasikia wewe mbwa, achana familia yangu. Baba Tamara, naomba ongea na huyu malaya wako bana. Sasa pale baba alimtazama mama na kisha akasema, sikio mwanamke, achana mimi, usinitafute, na nilikwambia mimi nina mke wangu. Na kama unawaambia watu kwamba huyo mimi ni mtoto wangu, basi leo wajue kwamba huyo mimi sio mtoto wangu. Mtafutie baba yake umpe mimi, hamtoka kuniona tena. Baba alipozungumza hivyo, unajua mamangu mimi alikaa chini akawa analia. Mimi nilimpokonyoka pale baba, nilienda kumkumbatia mamangu. Mamangu ambaye alikuwa analia kwa muda kwa uchungu sana, huku majirani sasa wakawa wanamcheka, wanamzomea pale. Baba alimshika yule mkewe Mama Tamara na kisha akasema kwamba nisamee mke wangu. Nilitegeka tu nikateleza, lakini naomba twende tukaimalize mke wangu. Basi Mama Tamara pale akawa anacheka na kisha akamsogelea mama akamtemea pale mate. Kusema ule kweli niliumia sana. Nikasema mwache mamangu, tokeni. Kwa nilikuwa naongea kwa sauti lakini hapo nalia. Mama Tamara akasema maskini kimbwa kidogo kinabweka sasa eh. Haya bye. Walianza pale kuondoka, majirani wakawa wanaendelea kumtukana mamangu. Wakawa wanasema jamani, fungieni mabwana zenu, kuna malaya mwizi wa mabwana za watu kaachwa hapa tena na mwanaume kamkana mchana kweupe. Siku zote mwisho wa ubaya ni aibu jamani. Lo. Mimi kusikia hivyo nilinyanyuka pale, nilianza kumnyonyoa mamangu. Mama alikuwa analia tu kusema kweli. Na alivyoona sasa jitihada zangu najitahidi kumnyanyua mama, ndipo akanyanyuka tukaingia ndani. Majirani waliendelea kutukana pale nje. Kusema ule kweli mama alizidi kulia. Mimi nilimtazama tu kwa unyonge. Nilijiuliza sana kwa nini baba atufanyie kitu kama hiki. Kwa ile alinikataa mimi, anasema kwamba mimi sio mtoto wake. Mbona nimekuwa namuona anakuja japo anasafiri safari sana, lakini amekuwa na sisi muda mwingi mno. Iwaje mimi anaonekana vile kwamba mimi sio mtoto wake? Unajua ile kitu mimi iliniuma sana. Mamangu aliniona kama nimeumia. Aliniona mimi ni mnyonge. Aliniona nikiwa niko na huzuni. Mama kwanza alijifuta machozi na kisha akaniambia, mwanangu, mwanangu Davin, naomba sana usilie mwanangu. Hizi ni changamoto tu za maisha mwanangu. Basi aliponiambia hivyo mama, mimi nikajifuta machozi na kisha nikasema, mama, kwani babangu mimi yuko wapi? Mwanangu Vini, nisikilize na uniamini mwanangu. Niamini mimi mamako ndo naokuambia ukweli. Yule ndiye babako mzazi. Mama, lakini ametukataa mama. Tena ametukataa mbele za watu mama. Na amesema kwamba alikuwa anakusaidia tu kunilea. Vini. Na ndio maana nakuambia mwanangu, naomba uniamini. Yule ndio babako mzazi. Kaongea vile kuepusha tu ugomvi, lakini hajamaanisha. Na anajua, najua hawezi kutuacha, sawa mwanangu. Kwa hiyo mama, baba ana familia nyingine. Ndio mwanangu. Na mimi ndo mama yako, nilikuwa sijui hilo. Kabisa kabisa nilikuwa sijui. Hadi nilivyopigiwa simu wiki mbili zilizopita mwanangu. Na ndio maana uliona mimi na babako tunagombana. Vini, nisamee mwanangu. Sawa mama. Hapo nilimjibu mama, niliona kabisa mama ana huzuni mno.
Mama akaniambia, mwanangu, hata kama kweli ametuacha, mimi mamako niko hai, nitahangaika, utasoma na nitakupa kile unachokitaka, sawa mwanangu? Ila jambo moja tu mwanangu, soma. Sawa mama. Soma sana Vini. Ujue kabisa huna msaada wowote na mamako ndo kama unavyoniona mimi ni maskini. Sawa mama, nimekuelewa. Hapo mamangu alinihusia mambo mengi sana kusema ukweli. Mimi nilimsikiliza na majirani waliendelea kumsema sana mamangu, lakini mama alikuwa anajikaza kusema ukweli. Siku iliyofuata nilienda shuleni. Nilipofika nikaingia darasani, lakini kwa bahati mbaya kusema ukweli, sikuwa nimeuona mguu wa msichana mmoja hivi ambaye ni jirani yetu anaitwa Sofia, nikamkanyaga bwana. Sofia akasema, "He, wewe mbona unanikanyaga? Uoni kwani nilione vile?" Nikamwambia sikuona mguu, samahani. Haukuona wakati una mimacho mikubwa mshenzi nini wewe? Ndio maana mamake malaya hivi alifumaniwa na mume wa mtu, na kumbe uliokotwa alione hilo. Unajua hii niliambiwa darasani, unajua hii kauli iliniuma sana. Nilimshika Sophie, nilianza kumpa kipigo, sasa nilimtandika, nilimpiga huku mimi mwenyewe sasa nikawa nalia. Nikamwambia huwezi kunitukania mimi mamangu. Leo mimi nitakuwa hapo namtandika. Sasa wanafunzi ilibidi waamlie ule ugomvi, lakini mimi sikumwacha Sofia. Mpaka wakaita pale walimu ndo wakaja, ndo wakaweza kunitoa, wakanipeleka ofisini. Nikamwambia nipige magoti katikati ya ofisi. Nilipiga huku machozi yanatoka, yani hasira, unajua ile hasira. Mwalimu Shayo akaniambia, Davin Elias, imekuwaje unampiga mtoto wa kike? Kusema ukweli mimi hapo sikuweza kuongea, nilikuwa nalia tu. Mwalimu Shayo akaja pale na fimbo alinitandika mgongoni, akaniambia wewe kiburi, si ndio? Nakuuliza wewe kiburi, si ndio? Kiukweli mimi sikuweza kuongea, maana maneno yalikuwa hayatoki kabisa. Nilikuwa nina hasira. Unajua nikimkumbuka mama yangu jinsi alivyokuwa anatukana, basi machozi tu yalikuwa yananitoka. Mwalimu Shayo alichukua pale kiboko, akasema useme, sio maana yake. Wewe una kiburi, si ndio? Una kiburi? Sasa leo utanitambua. Pale alianza kunishushia bakora, lakini bado sikusema. Na hata nilikuwa siumii zile fimbo zake, yani nilikuwa sizisikii. Nakumbuka tu matusi aliyokuwa anatukana mamangu. Ndicho nilichokuwa nakikumbuka. Na mimi kuambiwa kwamba sina baba, nimeokotwa, sei kitu ilikuwa inaniuma sana. Mwalimu Shayo alivyoona kwamba mimi simjibu, bado akawa ananiambia wewe dawa yako ndogo sana, ni kukufukuza shule, maana sasa sheria za shule zinasema kabisa ukipigana unafukuzwa shuleni. Sasa subiri. Subiri hapa barua yako. Mwalimu Shayo aliongea hivyo na kisha akatoka. Mimi nilikuwa na hasira sana kiasi kwamba nikawa sijali kitu chochote kile kusema ukweli. Yaani siwezi kutukaniwa mama yangu kisa tu nimemkanyaga mtu kwa bahati mbaya tu. Niko pale nalia, aliingia Madam Neema. Akasema, "He, wewe Davin, umefanya nini? Mbona uko hapa?" Madam Neema ni madam mzuri sana. Kwanza ni mpole na anapenda sana wanafunzi. Na wanafunzi pia tunampenda kusema ukweli. Na anafundisha vizuri, pia ni mwalimu wangu wa darasani. Tangia niko darasa la 3. Nilipomtazama nilijaribu kuongea, lakini kama kuna kitu hivi kilikuwa kinanikaba kooni. Machozi tu ndio ilikuwa inanitoka, nashindwa kuongea. Naonesha tu mkono kumuonesha Sofia. Alafu nashika kifuani upande wa moyo nalia sana. Madam akasema, "Wewe Sofia, kuna nini?" Sofia akawa anasema pale, "Oh mwalimu, mimi nilikaa zangu yakawa anapita kanikanyaga, nikamwambia mbona unakanyaga, eti akaanza kunitukana. Na mimi nikamwambia mimi sikuogopi, ndo akaanza kunipiga." Mimi niliposikia hivyo, unajua kwanza moyo wangu ulizidi kuniuma. Machozi yalizidi kunitoka, yani nilikuwa nalia. Sitoi sauti lakini nahema kwa nguvu. Nahisi kama vile kifua kinataka kupasuka, maana yaani naona kabisa kifua kinapanda kinashuka, kinapanda kinashuka. Madam akasema, "Baba ongea ukweli wewe. Mimi namjua Vini kitambo sana, ukorofi huo hana na anaga maneno wala matusi. Imekuwaje leo?" Ah, ndio hivyo madam, ni mkorofi huyo. Hapo madam akanitazama, mara mwalimu Shayo yule akaingia pale na kiboko akasema, andika barua, kile makosa yako hapa na unafukuzwa shule. Sasa Madam Neema akasema, mwalimu Shayo, hebu naomba hili jambo tulifuatilie sana. Mimi ni mwalimu wa darasa la huyu mtoto. Kwanza ni ana akili sana, unajua tunamtegemea, lakini jambo la pili huwa ni mpole sana, hana maneno wala hana shida na mtu, hata tu usumbufu wa kitoto darasani huwa hana, kiasi kwamba kila siku nawaambia ana akili za kiutu uzima. Leo kwa nini itokee hivi? Na analia, hata kuongea hawezi. Sisi tumesoma saikolojia bwana, hebu naomba tulifuatilie hili jambo. Sasa mwalimu Shayo akasema pale, hata kama tukifuatilia kumpiga mwenzeni kosa kisheria za shule, shida iko pale pale.
Madam Neema akasema mimi ni mwalimu wake wa darasa. Hebu naomba nilifuatilie hili, usimfanye kitu huyu mtoto. Kwa madam pale alitoka akaja na wanafunzi watatu kutoka darasani. Tena alichukua wale watulivu sana na wenye akili. Akasema haya, naombeni mniambie nini kimetokea darasani. Wale wanafunzi walieleza ukweli wote mmoja mmoja. Madam Neema alinitazama mimi muda wote ambao wao wanasimulia, mimi nilikuwa nazidi kulia mno. Madam akawaambia wale wanafunzi waende. Kwa nikabaki mimi, akabaki madam, akabaki na Sofia. Madam alichukua fimbo pale, alimchapa sana Sofia. Akana wewe kwa nini unamtukana mwenzio? Kwa nini unamtukania mpaka mzazi wake? Hujui kama wewe ni mwanamke? Sofia alilia. Sofia aliomba msamaha. Madam hakumwachia, alimchapa mpaka walimu pale wengine wakaweza kuingilia kwa ajili ya kuweza kumzuia. Madam Neema akasema huyu mtoto ni mjinga sana huyu. Hapaswi kumtukana mwenzake kiasi hiko. Vini, siku nyingine njoo kwangu, usipigane, sawa? Mimi nilimjibu pale tu madam kwa kichwa. Kuna kiasi fulani hivi kama nilikuwa nimefarijika moyoni mwangu baada ya Sofia kuweza kupigwa, lakini matusi yale sikuweza kuyasahau. Sasa mwalimu Shayo akasema pale kwamba adhabu lazima ipate. Atamwagilia kiunga cha kwenye bendera wiki nzima, na wewe Sofia utadeki choo cha walimu wiki mbili. Basi baada ya hapo tukaambiwa tuondoke. Kweli nilianza kutumikia adhabu, lakini bado wanafunzi wenzangu walikuwa wananisema sana, wananicheka sana. Wanasema kwamba mamangu alifumaniwa akapigwa, mamangu mimi ni malaya na mimi sina baba, nilikuwa nimeokotwa. Kusema ukweli, haya maneno mimi yalikuwa yananiuma sana. Hata ungekuwa wewe ingekuuma sana. Na nikirudi nyumbani namkuta pale mamangu peke yake, hana rafiki wala nini. Majirani wakikaa nje wanamsema tu mamangu, wanamcheka. Nilikuwa naumia sana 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 kutokana na maneno ya wanafunzi, kusema ukweli, matusi yao. Mimi nilimaliza pale adhabu, lakini nikaacha kwenda shule. Mamangu yeye alikuwa ameshaanza biashara, anakaanga viazi mviringo, anaenda kuuza mitaani huko. Kwa hiyo maisha yetu yalibadilika, sababu baba kwanza alikata kabisa mguu na matunzo. Yaani akawa afiki na matunzo atoi. Hivyo maisha yalikuwa ni magumu sana. Kuna siku mamangu alikuwa hauzi kitu. Kwa vile vile viazi vikibaki ndo tunakula, tunashushia na maji. Au muda mwingine tunapika uji, tunakunywa, tunalala. Kutokana na hayo nikawa navaa sare za shule, naondoka asubuhi, naenda porini, nakaa huko najisomea. Muda wa kutoka namvizia pale rafiki yangu James, namuuliza walichokisoma, ananionyesha, naandika pale notes walizopewa na nafanya maswali, kisha huyo narudi zangu nyumbani. Kesho yake tena naangalia walivyosahihishiwa zoezi walilokuwa wamepewa, naangalia na mimi jinsi nilivyokuwa nimejibu, kisha najisahihishia, na kama nimekosa nafanya usahihi. Hivyo ikawa iko hivyo. Mama akirudi anakagua madaftari yangu, anaona tarehe pale na mazoezi amesahihishiwa, anajua kabisa mimi nakwenda shuleni. Kumbe mimi siendi shuleni, navaa nguo za shuleni nikitoka nyumbani, lakini napitia huko chaka kwa chaka pole. Wiki mbili zilipita sijawahi kabisa kukanyaga shuleni, lakini najisomea na ninafuatilia kila wanachokisoma na ninafanya mazoezi vizuri kabisa. Siku moja sana nilitoka zangu porini huko nakojifichaga kama kawaida. Nishaandika kila kitu, niko na James, tulifika karibu na nyumbani kwa kina James. James akaenda kwao na mimi sasa nikaenda nyumbani. Ile nafika tu kibarazani naona pale kuna viatu vizuri sana mlangoni. Sasa mimi mpaka nikajiuliza, nani huyu kaja kumtembelea mama? Nikawa nimejiuliza hivyo. Nilipokaribia tu ule mlango nilisikia sauti ndani, ambayo sauti hiyo naifahamu kabisa. Nikasema Mungu wangu. Alikuwa ni Madam Neema. Ni wazi kabisa alikuja nyumbani kwa sababu ananiona mimi siendi shuleni. Sasa nitamwambia nini mama? Na mamangu ni mkali hata I say. Mamangu mimi ni mkali, hataki kusikia ujinga kwenye swala la shule. Na akinishika atanipiga mpaka majirani waamulie. Na kipindi hiko sasa ndo hakuna jirani anayeongea naye. Sasa nitaumwa mimi. Unajua nilijiwazia nikaona we, ya nini mimi? Acha nikimbie. Niligeuza pale nilianza kutoka, lakini hata kabla sijafika mbali, sijapiga hatua 4, nikasikia wewe, we Vini wewe. Hivi unafikiri unaenda wapi? Kucheki vile alikuwa ni mama yangu, nikasimama. Mama alikuwa akasimama mlangoni. Mimi hapo sasa ilibidi nijikanyage kanyage. Mama akaniambia hebu njoo. Njoo ndani haraka. Aisee sikubisha, nitapiga hatua kuweza kuingia ndani. Kwani nilimkuta Madam Neema pale amekaa. Mama akaniambia hebu kaa hapo. Kweli nikakaa kwenye kochi za mama za mbao zile. Mama akaniambia unamfahamu huyu mgeni? Nikasema ndio mama. Unafikiri kwa nini amekuja hapa? Kiukweli hapo mimi nilijiumauma tu msikilizaji, hata kujibu sikuweza. Mama akaniambia nakuuliza wewe, au umekuwa bubu si ndio? Nitakutandika wewe. Unanijua sipendi kuuliza mara mbili mbili. Sema.
Nikasema kwa sababu mimi siendi shuleni mama. Ah, kwa nini uende shuleni? Na unaomba uniambie unashinda wapi? Maana huku nyumbani unaondoka vizuri, unaniaga unakwenda shuleni na unarudi umefanya kazi za shuleni. Sasa nataka ukweli. Usifikirie hata kunidanganya Vini. Unajua hali ya maisha yetu, unaijua. Unaona mamako anavyohangaika wewe ili wewe usome, lakini wewe kumbe shuleni huende mwanangu. Unataka kuacha shule, si ndio? Unataka kunioa mamako, utabaki na nani kwenye hii dunia mwanangu? Hapo mamangu alikuwa anaongea huku machozi yanamtoka, alikuwa analia. Mimi moyo uliniuma ujue, nilipiga magoti nikamwambia mama nisamehe. Mama, sio kwamba mimi sitaki shule au nataka kuacha shule, hapana. Naomba usilie mamangu. Sasa kama hutaki kuacha shule, kwa nini uende shuleni? Nimekwambia mwanangu, babako amekukana. Huna mwelekeo, huna mbele, huna nyuma. Elimu pekee ndio mkombozi wako, lakini huendi shuleni. Kwa nini Vini unanisaliti? Mama, mimi wananitukana shuleni. Wanakutukana na wewe, mimi naumia, siwezi kusoma sehemu ambayo wanakutukana babangu. Nani anayekutukana? Ni wanafunzi. Sasa niliposema hivyo, madam akaniambia, kwa nini sasa hukuniambia hadi unaamua kuweza kutokuja shuleni? Madam aliponiuliza hilo swali mimi hata sikujibu. Madam akasema pale, mama Vini, mimi nimekuja kwa sababu namjua mwanao darasani yuko vizuri sana. Na umeniambia anafanya kazi zote za shule japo haji shuleni. Lakini yaliyotokea kweli yanamuathiri sana mtoto. Najua hukupenda itokee, ila unapaswa kuweza kuongea na kumtia moyo kijana wako huyu mdogo. Kwanza ni ana busara na ni mpole. Naomba sana hili lipite, usimfanye kitu chochote. Lakini wewe pia Vini mwanangu, sikiliza, nikwambie kitu. Wewe ni mwanaume. Mwanaume siku zote sio mnyonge. Hupaswi kulialia kwa kila tatizo. Unafaa kuwa jasiri na mwenye moyo mgumu. Na pia usikimbie matatizo, kabiliana nayo. Mama yako anakuangalia wewe. Ipo siku wewe utamlea huyo mamako. Hivyo unatakiwa kuweza kuwa jasiri. Yaani usitishike na maneno wala matusi ya watoto waliokosa adabu, kwa sababu matusi yao sio kweli, sawa? Kwani mtu akikutukana wewe unatoboka? Nikasema hapana. Sasa je, waache wakutukane, itafika tu muda watachoka tu na watakuacha wewe mwenyewe, ila wewe kama mwanaume kuwa jasiri, sawa? Sawa madam. Mwanaume mwamba kabisa hatoi chozi lake ovyo. Usilielie, sawa? Sawa madam, nimekuelewa. Sasa nakuomba uje shuleni. Soma kwa bidii, utimize malengo yako na umfariji mama anayekuhangaikia. Maana maisha anayoyatafuta sio yake, ni ya kwako. Sawa? Sawa madam. Basi walinihusia pale mno. Mama aliandaa pale soda, madam akanywa na kisha akaaga, mama akamsindikiza. Mama akarudi akasema, Vini mwanangu, soma shule, sawa? Nikamwambia sawa mama. Kwa nilianza kwenda shuleni vizuri sana. Huku bado nilikuwa na tukano, lakini nikawa najikaza. Mimi nasoma tu, yani kama vile sina akili nzuri. Muda ulipita, ikabaki kama wiki moja tufanye mitihani ya kumaliza darasa la 7 sasa. Siku hiyo nilitoka shuleni mida ya saa 11 jioni, maana tulirudia kufanya maswali. Nilipofika nyumbani, unajua nilipigwa na butwa baada ya kumkuta mamangu analia yuko nje na vitu vyote viko pale nje. Tena vimetupwa tupo hovyo hovyo. Sikuelewa nini kimetokea, lakini mama alivyoniona akaniambia, mwanangu Vini, tumefukuzwa hapa nyumbani kwetu. Mwanangu, sijui hata tunakwenda wapi mwanangu. Na wewe ndio bado siku chache mtihani mwanangu. Ui. Nye. Mama alilia. Na unaona kabisa mama yangu mimi amepagawa kabisa, yani unaona kwa sababu huyu sio mama yangu ambaye nimemzoea siku zote. Mimi nilikosa hata neno la kusema, maana sijui hata nifanyaje na sielewi nini kimetokea. Nilikaa pale alipo mama, kwanza nilimkumbatia mama yangu aliyekuwa analia. Moyo uliniuma sana, lakini sikuwa na njia ya kuweza kumsaidia. Na Madam Neema alishaniambia kwamba mtoto wa kiume sitaki kuweza kulia. Tukiwa tuko pale, simu ya mama iliweza kuita. Mama alijifuta machozi na kisha akapokea pale. Akasema, halo mama. Sasa hapo ndo nikajua kwamba anaongea na bibi. Mama nikamsikia pale anasema, mke wa baba Vini ametuletea watu. Acha tu. Amewauzia hii nyumba. Ndiyo mama, tena tukiwa tuko ndani hivyo tumefukuzwa.
Mama, nilijengewa mimi na nimempigia baba Vini, amesema hawezi kubishana na mke wake. Mimi nitoke nisimuharibie ndoa yake. Hapo mama alikuwa anaongea huku analia. Bibi akawa anasema hebu rudi basi nyumbani mwanangu, ujipange upya. Usihangaike, mbona nyumba yangu kuku kubwa tu. Hapo mama nikamsikia anasema kwamba mjukuu wako mtihani umekaribia mama. Bibi akasema atafuta tu mtu muombe akae na siku kadhaa hizi mpaka amalize mtihani wake, wewe hebu njoo huku ujipange mwanangu. Basi nikamwona pale mama anaitikia sawa. Asante sana mama. Mama akaniambia, Vini mwanangu, hebu kaa hapa nakuja. Nikamwambia sawa. Kwa sasa mamangu mimi aliondoka na sikujua ameenda wapi. Mimi nilikaa pale nje na vitu, na ndipo mara wakapita pale wenzangu wakaniona pale wakaanza kunicheka. Mimi nilikaa tu kimya kwa sababu nilishaanza kuzoea sasa maisha ya kuchekwa. Baada ya muda kupita, mama akarudi na vijana fulani hivi. Wakapakia pale vitu vyetu kwenye mkokoteni na kisha wakaondoka. Wakarudia tena vingine mpaka giza likawa limeingia ndo akawa wamemaliza. Mama akasema sasa Vini mwanangu, utaenda kwa madamu wako Neema, utakaa huko hadi umalize mtihani na kisha mimi nitakutumia nauli uje kwa bibi yako, sawa? Nikasema sawa mama. Kwa hiyo wewe mama vipi? Akasema mimi naenda kwa bibi yako mwanangu, utanikuta huko. Nikasema sawa mama. Mama akanihusia pale akaniambia, mwanangu Vini, wewe ndio kila kitu mwanangu. Mimi mama yako nakutegemea sana wewe Vini. Hebu naomba usahau hizi changamoto mwanangu. Naomba sana usome, ufaulu vizuri mtihani wako. Sawa mama. Madam yule anaishi na watoto wake, na kwa sasa hana dada wa kazi mwanangu. Kuna kuomba wewe ukawe mchapakazi, msaidie kazi. Hata kupika pia pika. Mamangu mimi alikuwa amenifundisha kupika kila aina ya chakula. Na akaniambia pale, mwanangu, nimekufundisha kazi zote. Na kuomba ukawe mtiifu, ukawe msikivu. Pia penda ile familia uone kama ni familia yako. Sawa mama. Ukawe mtoto mzuri mwanangu. Madam anataka kukusaidia na ameonesha nia kukusaidia. Sawa mama. Kweli mama alinipeleka kwa Madam Neema. Madam Neema alitupokea vizuri tu na kisha alitukaribisha siku hiyo. Nakumbuka tukala pale wote, mimi na mama yangu tulilala hapo hapo pia. Kesho yake mama ndipo akawahi basi la kwanza kuelekea kwa bibi, ambapo ilikuwa ni masaa kama 7 hivi mpaka kufika huko kwa bibi. Kwa maana hiyo ilikuwa ni nje kabisa ya mkoa. Mimi nilianza kuishi kwa Madam Neema sasa. Nilikuwa nawahi kuamka, namsaidia kazi, naoga, naenda shule. Madam alikuwa anafurahi sana. Nikawa nampikia pia, madam anafurahia mno na kunipenda vibaya mno. Madam alikuwa ananisisitiza kusoma huku akinipa mazoezi mbalimbali hadi muda wa mtihani ulipoweza kufika, nikafanya pale mtihani wangu salama kabisa na kisha nikaweza kuondoka kwa ajili ya kwenda kijijini sasa kwa bibi. Madam Neema alisikitika sana mimi kuondoka kwangu. Nilifika kijijini nikakuta pale mama yuko busy sana na kilimo cha bustani na kilimo cha mazao kawaida tu. Niliweza kujiunga na mimi. Nikawa naenda shambani asubuhi, tunarudi jioni. Kisha mama anapika mboga mboga na kwenda kuuza kwenye vilabu huko. Siku moja mama alikuwa kaenda vilabuni kwenye biashara zake. Mimi nikaona okay, nimuulize bibi sasa kuhusu baba. Nikasema babangu ilikuwaje na mamangu mpaka akatokea kutokea? Maana mimi sielewi chochote bibi. Hapo ndipo bibi akaniambia kwamba walikutana huko, akamdanganya kwamba hana mke na mamako ndipo akakuzaa wewe. Lakini babako alimjengea mamako ile nyumba mliokuwa mnaishi, ameijenga babako, lakini mke wake yule alimbana, na ndipo akasema nyumba ni yeye kajenga. Ndio ikawa hivyo, mke ameiuza na amemfukuza mamako. Bibi aliponiambia hivyo niliumia sana. Bibi alinisimulia mengi sana ambayo babangu ameyafanya na kunikana pia. Hivyo nikawa nimeweka chuki kwa baba. Siku zilienda, majibu yalitoka, niliweza kufaulu vizuri tu na kupelekwa Mzumbe Secondary School kwa ajili ya kuweza kuendelea na kidato cha kwanza. Mamangu alifurahi sana sana sana. Akaniambia, mwanangu, Mzumbe ni shule nzuri sana na pia sio mbali sana na hapa nyumbani. Wote tupo Morogoro, hivyo naomba sana ukasome mwanangu, maana nitahangaika sana ili usome. Nikasema nitasoma mama, na kuahidi.
Mamangu siku hiyo alichoma kuku hapo nyumbani. Alipika na wali, akasema kwamba tunasherehekea matokeo yako mwanangu. Baada ya kupika, mama alienda pale chakula kwa nje hivi barazani, tukakaa pale tukaanza kula huku tukawa tunaongea. Ghafla mjomba Lute aliweza kuingia pale. Akasema, ha, kumbe mnakula kuku bwana na msemi. Mama akasema karibu kaka ule. Mjomba akasema najua tu, wewe mama Vini mchoyo sana. Hapo umechukia vile nimekuja. Najua hata kama ukinikaribisha kwa chakula chako, jua mimi nimekuja kwa jambo moja tu, kuuliza unaondoka lini hapa kwa mama. Maana nakuona kabisa ni kama vile unataka sasa kumuua mama upate hii nyumba. Mama Vini ulijifanya una mwanaume tajiri. Haya, kwani yuko wapi huyu mwanaume? Ulikuwa na pesa na sisi ulikuwa unatuona kama vile vichefuchefu. Haya, imekuwaje sasa hivi? Hatutaki kukuona hapo kwa mama yetu. Ushakaa sana, unamnyonya sana mama yetu anakonda. Hebu ondoka bwana. Ondoka bwana na huyu mtoto wako bwana we. Vinginevyo tutaonana wabaya sisi hapa. Unafikiri sisi hatutamani kukaa bure? Tunatamani, tunajikaza, tufanye uondoke bwana we. Sasa bibi ilibidi aingilie kati akasema, hivi we Lute, una maana gani kumfukuza mtoto wangu nyumbani kwangu? Huyu mimi ni mtoto wangu na hapa ni kwangu. Wewe si una kwako? Kaweke hizo sheria zako huko kwako. Ala? Mjomba alichukua pale kipande cha nyama. Alafu akasema kwamba unamfuga sana huyu mama. Yeye aliyemtuma akazae na mume wa mtu nani? Ona sasa anavyohangaika na huyu anatakiwa shuleni. Tutaona atakavyoshindwa kumsomesha huyu. Sasa bibi ilibidi aingilie kati pale akasema inatosha sasa. Sitaki maneno haya, nenda kwako. Mjomba akasema naenda lakini nitarudi mama. Kweli akatoka pale, lakini bibi akasema usiwaze mwanangu. Hapa ni nyumbani. Lakini muda wote mamangu alikuwa yuko kimya tu. Siku zilipita, barua kujiunga shule iliweza kufika, waliandika pale kila kitu ambacho kinahitajika niwe nacho, na vilikuwa viko vingi kusema kweli. Hata pia tarehe ya kwenda ilikuwa imeshaandaliwa. Mama alizidisha pale kufanya kazi ili anunulie vifaa. Alikuwa hadi anafanya vibarua vya kulima ili apate pesa ya mimi kwenda shule. Nilikuwa namuonea sana mamangu huruma kusema kweli. Mama alipigana na hatimaye akapata pesa, na hapo bado siku kama 3 hivi tunatakiwa shuleni. Mama akanambia, Vini, hebu jiandae. Kesho tukakate tiketi pia ununue mahitaji ya shule pia vile vile. Nikasema sawa mama, asante sana. Tulilala pale, lakini tulikuja kuamshwa na mjomba asubuhi na mapema, tena akiwa yuko chumbani kwetu na panga. Akawa anasema nimekuja kutimiza nilichokisema. Ondoka kwa mama muda huu, vinginevyo na kukatakata vipande vipande, mshenzi wewe. Sasa mama akawa anataka kujitetea, akawa anamwambia kaka, hebu nisikilize. Lakini mjomba wala hatakujali. Alianza pale kuchukua nguo na kuweka katika begi la mama. Mara pesa bwana zikaanguka, zile za mama, zile za shopping. Mjomba akasema, ah, okay. Kumbe una pesa unabania eh? Jana mama akaja kuniomba mimi pesa, anasema wewe huna pesa, shenzi kabisa. Hii ni faida sasa hii. Akachukua zile pesa akaweka kwenye mfuko wa suruali yake na kisha akasema hatutaki pale, tuondoke. Ondokeni bwana, kama mtake semeni. Sasa kipindi anasema hivyo, unajua ile panga alikuwa amelinyanyua kuelekeza kwa mama. Mimi nilisimama pale nikaenda mbele ya mama nikasema, mjomba, naomba tusamee, mwache mama. Sisi tunaondoka na tunakwenda mbali kabisa. Mjomba akanishika pale mkono akanisogeza pembeni. Akasema, ndama wewe, wewe unajua nini? Kelele hapa. Wewe umekuja na mkosi na ndio maana mamako amekataliwa. Mamako alikuwa anatamba kujifanya yeye ndio boss. Niliomba ninunulie suti na simu ya mkononi. Alinijibu akasema kwamba mimi mwanaume nijipambanie, niache kutegemea wanawake. Leo sasa nimerekebisha nyumba ya mamangu, namlea mamangu, namlisha, nyie mnakuja tu kukaa bure, haiwezekani. Tokeni, mimi nitawamaliza, nimesema. Kwa mjomba aliwaka kweli kweli, alitaka kumkata mamangu na mapanga. Mara bibi akaruka, hata sijui alifikaje fikaje pale. Akaja kati kati ya mama akamsukumia kwa mjomba, alafu akaanza kufoka pale, akanamwambia hebu tu we Lute, unataka kuniua na pressure si ndio? Nakuuliza, unataka kunimaliza? Nakuuliza. Nakuona sana unatafuta kila sababu ya kutaka mimi nife upate huu mji. Nakwambia hivi, hutofanikiwa. Huyu mimi ni mtoto wangu na huyu ni mjukuu wangu, watakaa hapa hata kama nikifa mzimu wangu hautoruhusu wao wanyanyasike. Mambo ya miaka unayaleta leo. Ulikuwa unakunywa mipombe mpaka unajikojolea, hufanyi kazi, watoto wako wanashinda njaa hadi wanapata kwa shako. Mimi na huyu ndugu yako tunahangaika. Leo kapatwa na shida, wewe unajifanya mjuaji. Nitakuvulia nguo uone ulikotoka upate laana.
Lute, utaokota makopo barabarani au nivue nguo? Nivue nauliza. Watu wanaonyanyasa wenzao wazazi wakifa, wewe unanyanyasa binti yangu nikiwepo? Aliongea bibi kwa uchungu sana, na hapo alikuwa analia. Akawa anasema pale, mume wangu mimi angekuwepo yasingekuwa yanatokea haya kutokea. Usingenipanda kichwani mimi wewe Lute wewe. Ujane huu mimi mpaka nimemkumbuka mume wangu mimi. Kwa bibi pale alianza kulia. Mjomba Lute alitoka nje haraka sana. Bibi yangu aliendelea kulia. Mama alikuwa analia naye. Mimi nikawa nawabembeleza pale. Mamangu akasema kwa kumshukuru mamake sasa, akawa anasema mama asante sana kwa kunisimamia. Najua naumia sana mama, nisamee kwa kufeli maisha mama. Lakini naomba muda tu mimi nitahama nikapange. Bibi akawa anakataa, akawa anasema hapa ni kwenu, kitovu chako kilifukiwa hapa. Ukae hapa ukitaka kuzeeka hapa. Hakuna kukufukuza hata kama nikifa. Lakini mama, Lute kachukua pesa zangu zote mama. Sijui mtoto wangu anaendaje shule mama. Na amenishikia panga mama, nusu likukate wewe mama. Mama, hii vita mpaka lini? Mama, mimi nitakwenda tu kupanga jirani na hapa niwe na kusaidia kazi mama. Lakini sio kuendelea kukaa hapa. Sasa bibi akawa anasema amechukua pesa. Hebu subiri. Kwa bibi pale alitoka spidi. Mimi na mama sasa tukawa tunamfuata nyuma. Huku mamangu mimi mzazi sasa akawa anamuita mama yake. Akawa anamwambia mama usiende, mama usiende, mama usiende. Lakini bibi hata kujali. Alinyosha mpaka kwa mjomba, alimkuta yuko nje, alikuwa na ananoanoa pale visu vyake, maana alikuwa anafanya biashara ya kuchonga chonga na kutengeneza visu. Bibi alishika kitenge akakiangusha chini. Alinama pale akashika pindo za gauni lake akasema, Lute, nitavua hii nguo kama hutompa dadako pesa zake, mjukuu wangu aende shuleni. Nakwambia nitavua hii nguo nitembee utupu kabisa, kijiji kizima kitakutaja kwamba nimekulani wewe. Nimechoka mambo yako Lute. Ulikuwa unanidhalilisha kila siku ukiwa unalewa mpaka unajikojolea, eh? Na ulikuwa unatangaza kwamba wewe ni mtoto wa nani. Leo unataka mjukuu asiende shule. Navua hizi nguo. Kwa alianza pale kunyanyua nguo bibi. Mamangu mimi alipiga magoti akasema, mama nakuomba mama, usifanye hiko unachotaka kukifanya. Lakini bibi hata hakujali. Alizidi kuipandisha nguo ikafika mpaka bakotini. Mjomba ndipo akasema sasa anatoa zile pesa mfukoni mwake. Kwa ile akazitoa akazitupa miguuni kwa mamangu. Bibi akamwambia mama, hebu hizi hesabu kama zimetimia mwanangu. Mama kweli akahesabu zikawa zile pesa zimetimia. Bibi akasema, Lute, nisikuone nyumbani kwangu na lolote ukimfanyia mtoto wangu, mimi nitakushtaki na kukufunga mimi mwenyewe, mpumbavu mkubwa wewe. Alianza tena kuondoka bibi, tena spidi. Si tuko nyuma mpaka nyumbani, tukiwa tumemwacha mjomba pale kasimama amefura kwa hasira kweli kweli. Bibi alipofika nyumbani akachukua pale jembe lake akasema kwamba anaenda bustanini. Mama akasema asante kwa yote mama. Bibi akasema hebu waini mnadani huko ili mkute vitu havijachaguliwa chaguliwa sana. Mama akasema sawa. Tulijiandaa pale na mama, maana tulikuwa tunalala chumba kimoja, japo mimi nalala kwenye kigodoro kikukuu hivi chini nilikuwa nalala. Mama alikuwa analala kwenye kitanda cha mneso kile cha nyaya nyaya kile wanaita telemka tukaze. Juu kina mkeka tu. Hivyo tulijiandaa pale kwa zamu na kisha tulienda mnadani. Mama alinunulia pale vitu ambavyo aliweza na vingine aliacha, na sare ya shule ilikuwa ameshanishonea pea moja tu, kiatu pea moja na socks pea moja. Yaani hali kusema ule kweli ilikuwa mbaya. Kwa tulirudi nyumbani mimi nikiwa niko na matumaini ya kwenda shuleni. Siku zilisonga na hatimaye siku ya kwenda shuleni iliweza kuwadia. Mama yangu na bibi waliweza kunihusia nikasome sana, nikasema sawa. Mama aliongea hadi analia, anahimiza nikasome, nikumbuke sina baba na yeye ndiye maskini anaungaunga. Niliahidi kwamba nitasoma na tutatoka hadi katika hii hali ya umaskini. Na siku iliyofuata mimi nikasafiri, huku nikiwa nimefungiwa mihogo yangu kwenye kifuko kwa ajili ya kuweza kula njiani, maana sikuwa na pesa ya kula. Nilisafiri kwa maelekezo na hatimaye nikafika salama. Mama yangu alitamani sana kunisindikiza ila hakuwa na nauli. Nilifika shuleni nikajiandikisha na kuoneshwa pale bweni nikaenda. Kwa maisha yangu yalianza ya hapo. Nikiwa niko shuleni nilikutana na watu wa aina tofauti tofauti, wengi wajanja sana, wengine waongeaji sana na wanaonesha kwamba wao ni familia bora. Lakini mimi kwa upande wangu ilikuwa ni huruma kwa kweli. Baada ya kupokelewa pale wiki ya kwanza, Wiki ya kwanza pale shuleni ilikuwa ni ya kuoneshwa maeneo na kufundishwa Kiingereza, na kisha tukaanza masomo. Mimi nilikuwa na sare za shule pia moja, lakini sikuwa mchafu. Usiku nafua shati na soksi zangu. Nakamua maji haswa, kukikucha vinakuwa vimekauka na vaa. Nilikuwa mtu wa kushinda sana darasani na kila siku nakula chakula cha shule tofauti na wakishua wananunua vitu vingine kantini na madukani. Mimi sikutaka kuwa na rafiki, japo nilikuwa naongea na kila mtu, lakini sikuwahi kujiunga kwenye michezo yoyote. Mimi na kitabu, kitabu na mimi. Muda ambao wenzangu wako michezoni, mimi napiga zangu kitabu. Mitihani ilivyoanza nikawa napasua pale vibaya mno. Masomo yaliendelea. Likizo fupi mimi sikuweza kurudi nyumbani. Sikuwa na nauli na niliona kabisa mama anateseka. Sababu wanafunzi walikubaliwa kuweza kubaki, hivyo mimi nikabaki. Hapo sare zangu za shule zinaanza kuchakaa sababu ya kufua. Hivyo nikaona okay, nisiwe nafua mara kwa mara. Likizo ndefu ndo nikawa naenda zangu sasa nyumbani sasa. Huku nikiwa niko na bahasha yangu ya matokeo. Nilikuwa na faulu sana na niko wa kwanza darasani, kitu ambacho kilimfurahisha sana mama. Kipindi cha likizo, wenzangu wako tuition, mimi niliamua kuanza vibarua. Vibarua vya kulima, kupalilia, kufanya usafi kwa watu, na kufyeka nyasi. Nilikuwa napata pesa, nilikuwa natunza. Kwa nilifanya vibarua kama wiki 3 na kisha pesa yote nilikuwa nimepata nikampa mama. Naye akawa anasema hapana, hii ni ya kwako mwanangu, nunua kile unachokitaka. Basi nilinunua pale shati la shule, sweta na viatu pia na suruali moja. Nikabaki na kapesa hivi kidogo. Nilirudi shuleni, masomo yaliendelea na hatimaye niliweza kumaliza kidato cha kwanza salama kabisa nikiwa na faulu sana. Nikiwa niko kidato cha pili sasa. Timu ya pili hapo, navaa sare zimeisha kweli kweli. Nimeshona shona mno, suruali na viraka vya kutosha kabisa na viatu vimeisha. Viatu vimechanika, lakini mimi sikujali. Masomo yakiwa yanaendelea, siku moja nikiwa naelekea zangu darasani kujisomea siku ya Jumapili, mwalimu aliniita nikaenda. Akasema, Davin, hebu mchukue huyu mwanafunzi mpya mpeleke bwenini kwenu, si kuna kitanda kule kiko wazi? Nikasema ndio. Aka sawa, mpeleke huyu. Kwa nikamchukua yule mhamiaji na kuanza pale kumuongoza bwenini. Tukiwa tuko njiani akasema yeye anaitwa Miki. Nikamwambia okay sawa, na mimi naitwa Vin. Ah sawa. Kwa nilimpeleka bwenini nikamwacha, mimi nikaenda zangu kujisomea. Nilikuwa niko darasani mara Miki akaja. Akasema, mshikaji nimekutafuta sana bwana, nikaoneshwa upo humu. Nikasema yeye anasoma humu. Mimi babangu kanileta huku ni kama adhabu eti kwa sababu unafanya vibaya sana darasani. Sasa nashindwa kuelewa, yani hata nisome vipi haya pandi yani vini. Wewe unawezaje? Maana teacher akasema wewe ndo unafanya vizuri sana. Mimi kwanza nilishangaa, yani mtu analetwa shuleni, kwenye hii shule analetwa ndo kama adhabu, wakati hii shule ni shule ya ndoto kwa vijana wengi tu. Mimi nikamwambia sikiliza ndugu yangu, ni kutuliza tu akili na kusoma sana. Sawa basi, itabidi nifuate nyayo ili niweze kumfurahisha mshua. Nikamwambia okay, fresh haina noma. Miki alinipa story nyingi sana za huko alikotoka. Nikaishia tu kutokusoma. Jioni ilipofika akasema ya kwamba nimuoneshe kantini akanunua chakula, yeye hawezi kula chakula cha shuleni. Mimi nikamwambia fresh, kweli nikampeleka, lakini akanunulia pale na mimi msosi. Kuanzia hapo nikawa ndo rafiki yake sana Miki. Japo alikuwa ni mvivu sana kwenye kusoma. Muda mwingi anasinzia, hivyo akawa na feli sana darasani. Nikaona okay, niwe namsaidia. Kwa nilianza kwa kumfokea sana na kwa kumlazimisha kusoma. Nikasema sikiliza, mimi kama utakuwa unafeli basi nakuomba usiongee na mimi. Na kama utaendelea kulala lala, mimi siwezi kuwa rafiki yako. Yaani siwezi kuwa na rafiki wa aina kama ya kwako. Uzuri wa Miki ni kwamba alikuwa ni mpole, kwa hiyo akawa ananisikiliza. Nikaanza naye kujisomea. Miki alikuwa na kichwa kizito sana ise. Nilikuwa naweza kabisa kumfundisha. Yeye akawa ananunulia vitafuno na chakula kila siku, basi nikawa nafurahi mno. Nakazana kumfundisha kwa sababu najua ujira wangu upo kwenye msosi. Na pia akawa ananipa mashati ya shule, viatu, maana yeye kiukweli kwa kifupi tu inaonekana kama vile alikuwa ni mtoto wa tajiri. Kwa tuliendelea kusoma mpaka tulipomaliza kidato cha 4 salama kabisa. Wakati huo mimi ndo nikarudi sasa kwa mama. Naendelea kufanya vibarua tu na mama alikuwa amepanga kwake. Siku ziliendelea, matokeo yalipotoka bwana, niliambiwa bwana matokeo yametoka. Kwa hiyo nilienda kutafuta gazeti, nilikuwa nimeambiwa kwamba hili gazeti ndo matokeo huwa yanachapishwa. Kwa hiyo nikaanza kutafuta pale majina. Hatimaye kwa haraka haraka nikaona pale jina la Miki. Kucheka amepata daraja la pili. Nilifurahi kwa ajili yake tena sana, maana mshikaji alishakata tamaa. Sasa nikajitafuta na mimi sasa kujitazama, nyie unajua sikuamini macho yangu ese. Mpaka nikaangusha ile gazeti kwa mshangao.
Na sio tu kwamba nilikuwa simwamini Mungu au sijiamini mimi, hapana. Sikutegemea tu kutokana na mitihani jinsi ilivyokuwa migumu. Nilipata daraja la kwanza ya point ya 7, yani division 1 ya 7. Nilifaulu vizuri mno sana. Yaani ndio ufaulu the top kabisa, the best ufaulu wa kwanza. Yaani nilijikuta nimepiga magoti chini, machozi yakinitoka. Nilimfikiria sana mamangu ambaye mwili wake umempukutika kwa sababu ya kufanya vibarua. Anavaa nguo chakavu zimechoka. Mamangu kanga zake pea mbili zimechakaa mno, zimepauka na vitenge viwili ameshona. Mimi nguo za kutokea sina. Zaidi tu ni kwamba nilikuwa nashindia za shule alizokuwa amenipatia Miki mara nyingi. Maana Miki alikuwa ananipa nikawa nazo. Sasa hatimaye nimefanya vizuri sasa, lakini nitaendeleaje kusoma? Unajua unaweza kuwa umefurahia kufaulu, haya sasa unaendeleaje? Pesa kukusomesha ipo. Maana najua huko mbele huko ndio mambo mengi zaidi. Yaani mamangu ndo kama kuteseka basi ndo atateseka zaidi. Yaani unajua nilijikuta nalia mno. Unajua mpaka muuza magazeti akasema, mtoto umepata sifuri nini? Kufeli sio mwisho wa maisha, mbona umelia kama vile unataka kujinyonga wewe mtoto? Mimi nikasema tu hapana. Nimefaulu, nimepata 1. Akasema, wewe kijana hebu tuone. Nikamuonesha pale. Akasema, hongera sana. Unalia nini sasa? Nikasema nimefurahi sana. Ni machozi ya furaha. Kwa hiyo nilinyanyuka pale nikasema asante sana. Huku nikawa naenda sasa. Akasema hongera bwana, chukua hilo gazeti bwana, kaonesha wazazi wako. Nikasema asante sana. Kwa hiyo niliondoka pale mpaka nyumbani. Nilimkuta mama yuko pale kibarazani anasugua tu miguu huku anaimba wimbo wa huzuni kweli kweli. Mamangu bado ni binti lakini alikonda mno, akawa kama mzee kutokana na ufukara wa maisha. Nilisimama pale nikamtizama. Nikawa nasema, "Ee Mungu nisaidie. Nisaidie mimi nimnyanyue mamangu, nije nimlee huyu mama. Mungu mimi nisaidie kwa sababu yupo hivi kwa ajili yangu. Hajui furaha, hajui sherehe, yeye ni kuhangaika tu kwa sababu yangu mimi." Nilikuwa naomba huku machozi yakinitoka, nikawa nasali kimya kimya huku nimesimama. Mara nikasikia pale, Vini, mbona umesimama hapo kijana wangu, kwema? Nikasema kwema mama. Mama, mbona unalia? Kuna nini mwanangu? Mama hapo akasimama haraka haraka kisha kaja pale nilipo. Akanishika shavuni kwangu, mimi ndo nilizidi kulia. Mama alinikumbatia akaniambia, Vini mwanangu, kuna nini? Mbona unanipa wasiwasi mama? Hebu ongea mwanangu. Nikasema mama, mwanao nimefaulu. Nimefaulu vizuri sana mama, mtihani wangu wa mwisho. Nina uhakika wa kwenda kidato cha 6 mama. Mwanangu kweli? Nikasema ndio mama, gazeti hili hapa mama, ona. Nilimuonesha pale mamangu, alisoma mara mbili mbili na kisha alipiga magoti akasema, Mungu asante. Mungu umesikia maombi yangu mimi mwanao. Mungu, niliamka kila siku kukuomba unisaidie mwanangu afaulu. Umenitendea. Mungu wangu asante. Asante mno. Mama alikuwa anaongea huku amenyosha mikono yake juu. Machozi yanamtoka na kisha akanyanyuka na kuanza kukuimba sasa huku akizunguka zunguka. Akawa anasema kwamba Mungu anajibu maombi, anajibu maombi, Mungu. Yaani anaimba. Mara akanikumbatia huku anaimba kweli kweli. Mwanangu, usiwe na wasiwasi. Shule utaenda mwanangu. Mungu wangu ninayemwabudu hawezi kujibu maombi yangu alafu akaniacha niko njiani. Hawezi. Utaenda shule mwanangu, ondoa shaka Vini wangu. Nikasema asante mama. Hebu kaa hapo nakuja mwanangu, sawa? Nikamwambia sawa mama. Mama aliingia ndani kidogo. Mara akatoka pale mbio mbio huku akiimba. Ni wazi mamangu alifurahi sana. Mimi nilikaa tu nikiwa niko na furaha. Maneno ya mamangu ya kwamba nitaenda shuleni yalikuwa ni ya faraja sana. Baada ya muda alikuja pale mama na bibi yangu, huku bibi akiwa na jogoo mkubwa sana mkononi mwake. Alikuwa na jogoo akamshika. Mimi ilibidi nisimame. Bibi akaniambia, "Mme wangu Vini, umenifurahisha mjukuu wangu. Umenifurahisha mimi bibi yako. Umemfuta machozi mama yako mjukuu wangu, na kubariki, utakuja kuwa na maisha mazuri sana mjukuu wangu. Sababu wewe ni lile jiwe walilolikata washi. Usome mjukuu wangu, ufike huko mbele, uje upate kazi nzuri, umlee mama yako kama usimsahau." Nikasema amina bibi. Nitasoma, nitawalea wewe pamoja na mama. Basi waliimba pale na kucheza. Bibi akasema nimekuletea kuku huyu ujilie mjukuu wangu. Nikasema asante bibi. Basi mama pale aliandaa maji, mimi nikachinja pale kuku. Mama siku hiyo alipika pale chenga za wali. Uwezo wa mchele mzuri hatukuwa nao kwa kipindi hiko kusema ule kweli. Basi tulikula pale na mama pamoja na bibi yangu. Nilifurahi sana kusema ule kweli.
Siku ilipita na hatimaye siku zikapita, nikapata barua kupitia shule msingi ya jirani, maana ndio sanduku la box nililokuwa nimeliandika kwenye taarifa zangu za shule. Barua hiyo ilikuwa ni ya kuchaguliwa kujiunga na kidato cha 6, shule iliyopo mkoani Mwanza huko. Ile barua ilinisikitisha, maana uwezo wangu wa nauli kwanza kwenda huko Mwanza ndo mtihani. Mamangu alipoona kwanza hivyo, unajua alikosa kabisa raha, lakini akasema utaenda mwanangu, hata iwaje utakwenda. Kwa tulipanga pale mikakati, tukawa tunafanya vibarua zaidi mimi na mama sasa. Vibarua vya kulima. Mimi nikitoka kulima naibeba mizigo ya watu stendi au kwenye magari ya mizigo napakia na kupakua pale. Napata pesa kidogo hadi mikono yetu sasa ikawa inachubuka, lakini hata pesa pia ilikuwa haifiki ya nauli kusema ukweli. Siku moja nakumbuka ilikuwa Jumapili, hapo bado kama wiki tu natakiwa kuweza kwenda shuleni. Mama akasema kwamba twende kanisani mwanangu, tukamwombe Mungu atusaidie, maana hili jambo sasa naona linakuwa ligumu mwanangu. Mimi nikasema sawa mama. Tulikuwa tuna kawaida ya kwenda kanisani sana tu kila Jumapili, na kidogo chetu tunatoa sadaka. Tunatoa sadaka pale na fungu la 10. Kwa tulienda pale tukasali mchana na kisha tukarudi nyumbani. Japo mamangu alikuwa na mawazo sana na hana raha kabisa. Aliingia jikoni na kuanza kupika, mimi nikiwa niko nimekaa tu kibarazani. Nikiwa na wazo zangu pale, mara nikasikia hodi. Mama Vini, Mama Vini, kuna ugeni. Nyumba aliyopanga mama ilikuwa ni ndogo tu, ina bati chakavu sana, juu tumeweka tofali na upepo usije ukaizua lile bati. Na ina chumba sebule, mimi nalala sebuleni. Na nje ndo kulikuwa kuna kijiko ambacho mama alikuwa amekijengea miti na haikuwa na wigo. Hivyo mama alivyoitwa mimi kutizama hivi nilimwona jirani yetu akija pale akiwa ameongozana na mtu. Sikuamini macho yangu, nilihisi kwamba naota kumuona huyu mtu hapa. Nilijikuta tu nimesimama huku machozi yakinitoka. Nilikosa maneno kabisa. Alikuwa ni Miki rafiki yangu huyu hapa. Sikujua atakafika vipi kijijini kwetu. Miki akasema, "Oya, mbona unazubaa kama umeona mzimu mani? Ni mimi huyu. Kwa mwili wa nyama kabisa ni mimi bwana." Miki aliposema hivyo, unajua kwanza nilifurahi sana. Tulipeana pale mikono na kisha tukapeana pale hagi la kishikaji lile. Nikiwa niko bado na furaha nikasikia hodi hodi hodi. Nilitazama, alikuwa ni baba mtu mzima hivi, anafanana na Miki. Sikuchelewa kujibisa kujua kwamba huyu ni babake na Miki. Nikasema karibu. Mwendo huo mama alikuwa ameshatoka kwenye kijiko chake huko akawa anatutizama. Haelewi nini kinachoendelea. Miki akasema, Vini, huyu hapa ni babangu. Mimi nikampa pale mkono kwa heshima nikamsalimia. Yule mzee akajibu, marhaba kijana wangu. Nimefurahi sana kukuona. Nikamwambia hata mimi baba, karibu sana, huyu ni mamangu. Babake Miki alimsogelea pale mama akampa mkono wakasalimiana. Mamangu kwa heshima kabisa alienda mpaka chini. Baba Miki akasema, nimefurahi sana kukuona mama Vini. Umejaliwa, una kijana mwenye nidhamu na mwenye akili, na pia ana upendo wa ajabu sana huyu kijana. Mama akasema, jamani asante kama ni kweli. Baba Miki akasema, kabisa kabisa, kweli kabisa. Mama Vini, mimi sikutani. Kijana wako huyu unajua amenisaidia kazi ilonishinda mimi kwa muda mrefu sana. Kumsaidia kijana wangu kusoma mpaka amefaulu, wakati huyu mpumbavu huyu alikuwa hataki shule kabisa. Yeye ni starehe starehe na yeye. Ndio nikaona nimtupe kule, lakini kumbe Mungu bana ameniongoza akakutana na kijana wako kamvuta. Mimi leo natembea kifua mbele. Watu hata kama hawajaniuliza matokeo kijana wangu, mimi natamani kuwaambia bwana. Sasa pale mama akasema, haya Mungu ni mwema, tuwapongeze wote, maana naamini kama angekuwa hana jitihada basi asingefanya vizuri. Wewe humjui huyu mpumbavu huyu. Mimi nakwambia huyu mwanao kwanza ana kitu sana. Mpaka ameweza kumfanya kijana wangu amefaulu. Sasa hapo Miki muda wote alikuwa anacheka tu. Mimi nikasema, mama, nilikuwa nakwambia kwamba mimi nilipata rafiki yangu aliyekuwa ananishika mkono, ndo huyu hapa Miki mama. Mama pale alimkumbatia Miki na kisha akasema, asante sana mwanangu kwa kuwa msaada kwa mwenzako, asante sana sana, na karibu sana mwanangu, mimi nimefurahi sana mmekuja. Miki akasema pale, asante mama, mimi nilikuwa natamani sana kukuona mama. Hata mimi mwanangu, karibu sana. Basi mama aliingia pale ndani akatoka na stuli mbili akawapa kaka. Mimi nikauliza sasa kuwa Miki, nimefikaje fikaje hapa? Miki akasema, nimeuliza tu, nakumbuka wakati wa kuandika anwani uliandika shule ya msingi iliyopo karibu na kwenu, na pia ulikuwa unasema kwamba jina la kijiji chenu. Hivyo tukaja tukaulizia ofisi za kata, tukaulizia pale, na bahati nzuri jirani yenu alikuwa anapita, ndo mtendaji akamwambia kwamba tulete.
Mimi ndo nikasema basi karibuni sana. Sasa wakati nikiwa niko nazungumza hivyo, mama alitoka mbio mbio. Mara baba Miki akamuita akasema, Mama Vini, unakwenda wapi tena? Sitaki uhangaike kwa sababu yangu mimi. Mimi wala tasomkaji. Huyu Miki ndo atabaki, mimi natakiwa kuweza kurudi Dar es Salaam leo. Hivyo naomba turudi ukae, kuna jambo hapa nataka tujadili. Mama akasema hapana, naomba tu nitoke mara moja tu. Naenda hapo kumuita mama yangu angalau aje waone, hakai mbali tafadhali. Baba Miki akasema sawa. Basi mama alitoka pale, mimi nikabaki na kina Miki, huku babake akiniuliza kwamba nimepangiwa shule wapi. Mimi nikamjibu, akauliza mipango yangu, nikamwambia bwana mimi natamani kusoma. Nifike chuo kikuu nije nipate kazi, nimlee mama yangu. Babake na Miki akaniambia safi sana kijana. Kwa hiyo tuliongea pale mengi. Na alikuwa ananihoji sana maswali mengi, kwa hiyo mimi nikawa namjibu vizuri tu. Tukiwa katikati ya maongezi, mama alifika pale akiwa amebeba mizigo kichwani. Ni kama vile alibeba mahindi huku akiwa na kifuko kingine mkononi. Huku bibi yangu yeye alikuwa na mkungu wa ndizi mkononi pamoja na kuku mkubwa tu. Mimi na Miki unajua kwanza tulisimama na kuwapokea na kisha tukaeka ile mizigo chini. Bibi alimsalimia pale baba Miki, wakati mama alikuwa amesha leta pale mkeka, bibi akakaa. Mama kwenye kimfuko alikuwa amebeba soda, akamwandalia pale Miki pamoja na babake. Kisha naye mama sasa akakaa. Bibi aliwakaribisha wale wageni akawashukuru kwa kututembelea. Baba Miki akasema asante sana sana. Sasa naomba niongee kwa sababu mimi sio mkaaji, niongee kitu kama nilivyosema mwanzo. Huyu kijana wenu Vini amenisaidia sana mimi pamoja na kijana wangu, tena pakubwa sana. Nyinyi mnaweza msilione hilo, lakini mimi ndo naliona hilo. Na ningependa huyu aendelee kutusaidia. Maana Miki anamhitaji sana rafiki yake ili aweze kukua kimasomo. Hivyo nimeona nije kuwaona, lakini pia na kuomba mnikubalie mimi niwatafutie hawa shule nzuri hawa vijana wakapate elimu iliyo bora zaidi, watimize malengo yao, ndoto zao zitimie. Na kuhusu masuala ya shule, hilo jambo niacheni mimi kuanzia sasa hivi. Masuala ya ada, sala pamoja na pesa matumizi, yani ili mradi tu hawa wakasome pamoja, kwa sababu nimeona kijana wenu ana uwezo mkubwa sana wa kumbadilisha kijana wangu. Na akiendelea kuwa pamoja na kijana wangu, naamini hata kijana wangu atafika mbali sana. Naamini ya kwamba mtanikubalia. Na waombeni sana wazazi wangu. Unajua mimi kama mimi sikuamini kabisa kusikia vile jamani, kwamba mimi naenda shuleni. Mama kwanza yeye mwenyewe hakuamini mpaka akamtazama bibi. Akanitazama na mimi. Mimi machozi hapo yananitoka kusema ule kweli. Sasa mama kama vile alikuwa amini, akasema baba kweli unataka umsaidie mwanangu? Baba Miki akasema ndio mama Vini. Mama pale pale alipiga magoti. Bibi naye akapiga magoti. Aisee nilijisikia huzuni sana, lakini mimi nikafuata pia nikapiga magoti. Mama akasema Mungu wangu wa mbinguni akubariki sana we baba. Sijui ni kiasi gani nikushukuru mimi. Asante sana sana sana. Mimi pia pamoja na bibi yangu tulimshukuru sana baba Miki. Baba Miki akasema hapana jamani, hili mimi ni ombi nimelileta. Naomba wala tamsinipige magoti. Yaani mkifanya hivyo sijisikii vizuri. Mimi ndo natakiwa nyinyi niwapige magoti kwa sababu nimeomba. Kwa kama ombi langu limekubaliwa, basi mimi ndo natakiwa niwashukuru nyinyi kwa kupiga magoti. Tafadhali naomba mnyanyuke. Baba Miki aliongea kwa huruma sana. Kwa pale tukanyanyuka na kukaa. Baba Miki akapiga magoti huku na Miki naye akimfuatisha baba yake. Baba Miki akasema kijana wangu huyu anahitaji sana msaada wa kijana wenu Vini. Na ndio maana mimi nimekuja kuwaombeni. Pesa sio kitu kama akili. Elimu ndo kila kitu. Hakuna alichomfanyia kijana wangu huyu Vini ambacho mimi naweza nikawalipa. Alichokifanya Vini ni kikubwa zaidi. Mama naye akasema bana, naomba sana unyanyuke baba Miki. Na kuomba, naomba tafadhali. Mama hapa alikuwa anaongea kwa analia. Kwa baba Miki na Miki ilibidi wanyanyuke wakae. Mama akasema mimi kwa moyo wangu mkunjufu hili mimi nalikubali kabisa. Na pia nashukuru. Vini mwanangu, unaona Mungu anavyokupenda. Siku zote nilikuambia na kukusisitiza, ishi vizuri na watu, saidia watu, heshimu watu, penda watu, usiwe mchoyo. Unaona mwanangu leo hii kilichotokea. Na kuomba mwanangu usiniangushe mimi. Na usimwangushe huyu baba, na pia usimwaibishe Mungu ambaye tunayemuomba kila siku. Unajua hali ya mamako jinsi nilivyo.
Ona mazingira haya yanayoishi mwanangu. Umekuwa ukiniahidi utanilea, naomba ukasome mwanangu, ukawe mtiifu, ukawe na heshima. Nimekulea peke yangu mwanangu. Usiniaibishe sawa baba, na kuomba. Nikasema mama yangu mimi siwezi. Na ahidi mbele wote hapa. Nitatimiza ahadi zangu mama. Zidi tu kuniombea tu mama. Basi kweli tuliongea pale mambo mengi mno. Baba Miki akaaga pale, mama alimpa pale mahindi, ndizi na kuku, lakini kumbe nao pia hawakuja vivi bana. Muda tunamsindikiza kwenye gari yake, Miki alishusha pale mafuta ya kupikia lita 20, mchele, debe, sabuni, katoni ya sukari pale. Yaani walifanya shopping kubwa. Na wakatukabidhi pale bahasha, mimi pamoja na mama. Pia bibi akapewa pale pesa. Baba Miki akaondoka huku akiwa amemwacha Miki na kutusisitiza kwamba tukae kama siku 3 turudi da kwa ajili ya maandalizi ya shule. Tukasema sawa. Kwa nilifarijika kusema ukweli, tulisali na mama pale na bibi na Miki kumshukuru Mungu kusema ukweli. Nilimzungusha Miki kijijini pale siku zote 3 na kisha tukaanza safari ya kwenda Dar es Salaam sasa. Tulifika Dar, tukaja kupokelewa pale na binti mmoja mrembo sana. Alikuwa na wenzie. Alivyotuona tu yule aliyekuwa anaendesha gari alimkumbatia Miki. Wakapeana pale mabusu moto moto. Mimi nikawa nawatizama tu. Miki akasema, Vini, huyu hapa ni shemeji yako. Yaani bibi wangu anaitwa Tina. Anampenda sana yule mtoto kaniteka huyu. Mimi nikasema anafurahi kukufahamu shem. Tina kanipa pale mkono akasema mimi pia. Miki akaniambia huyu hapa ni rafiki yake, rafiki yake na Tina anaitwa Betty. Wa Betty, huyu hapa ndugu yangu bana anaitwa Vini. Betty akasema wow Miki, mbona hukuwahi kuniambia kama una ndugu muhandsome hivi jamani? Mzuri mno alafu anaonekana mpole. Tina sasa akaingilia kati akasema yani kama mlokole hivi. Na kweli sasa yuko vizuri. Mimi hapo kama mwanaume niliona aibu. Maana sikuwahi kusifiwaga hata siku moja na mwanamke. Na sisi wanaume hatunaga hizo za kuambiana sijui wewe sijui handsome. Hapana. Na ndio maana mara nyingi hata Ankojay pia waga anamwaga tu ajisifie mwenyewe kwamba ni handsome, kwa sababu wanaume tunaga desturi ya kusifiwa sifiwa wala kusifiana. Yaani usipojisifia hiyo ndio imekula kwako. Kwa mimi nilicheka pale. Nikainama chini kwa aibu, mara Betty akanikumbatia pale akasema wao, una kitabasamu, yaani ndio ukitabasamu ndo unazidi kuwa mzuri we kaka. Na huu mwili wako sasa wa mazoea aise we jamani, unaendaga gym nini eti eh? Mimi unajua nikaona mambo kama shikolo mageni, yaani naona kama vitu ya mambo mageni kwangu. Mwenzao mimi nimbeba mizigo na mimi mkulima mzuri tu. Alafu ananiambia masuala ya gym. Mimi gym naijulia wapi? Gym ndo nini kwanza? Na sikuwahi kuwa na ukaribu kabisa na wanawake kabisa, hata tu ile kukumbatiwa sikuwahi. Hivyo nilikuwa naona vitu vigeni kabisa machoni mwangu. Tina akasema haya, Betty ushajipatia mkaka mzuri, kazi kwako, na leo ndo tunaenda club baby. Miki akaitikia pale akasema ya tunaenda club na ndo maana nafikia kwako tena, hii itanoga hii maana tuko wawili wawili, yani leo mshikaji wangu Vini lazima tu kwasi leo. Oa Betty, hakikisha bwana kijana wangu anaenjoy, mpe utamu, achanganyikiwe, afurahie kuja da, hii ndo da bwana. Hizi miezi kwa mambo zangu kabisa. Kabisa kabisa. Maana najua kabisa mimi huku nimekuja kusoma. Mama yangu ni maskini kijijini pamoja na bibi yangu wananitegemea. Ghafla wanawake? Hapana. Nikacheka tu pale kwa aibu. Betty akasema baby, mimi na wewe leo moto moto, yani moto tawaka. Mimi nikatabasamu tu. Tina aliwasha gari, safari kuelekea nisipopajua ilianza. Hatimaye tulifika kwenye jengo fulani hivi, geti likafunguliwa na gari likaingia ndani. Tina kapaki na kisha akasema Shem Vini, karibu hapa ndio kwangu. Nikamwambia okay, asante. Hapo nikawa natazama ule mjumba, ulikuwa ni wa kifahari na kilichonishangaza zaidi ni amesema ni kwake. Yaani binti mdogo anamiliki mjengo kama huu eh. Wakati mamangu kule bushi kule ila maisha aisee. Da. Betty bwana alinishika mkono wakati Miki na Tina wakawa wamekamatana viuno wanatangulia wapi ndani. Mimi na Betty tukafuata nyuma. Tuliingia sebuleni, aisee sikuwahi kuona uzuri wa haya masofa jinsi yalivyokuwa yamepangiliwa. Sebule na yake. Unajua mpaka nilishangaa, lakini nilijikaza nisionekane mimi ni wakuja. Miki na Tina walipitiliza kuifuata korido fulani hivi, mimi nikakaa kwenye sofa, Betty akakaa pembeni yangu. Akasema wenzetu washaenda kufanya huko baby. Hebu niambie kuhusu wewe, vipi una mpenzi? Nikasema yani naye. Kweli? Nikamwambia ni naye. Yupo kwetu huko. Mimi nilifanya vile makusudi. Sasa Betty ni kama vile akupenda. Akasema mimi nikajua wewe una jamani, nikamwambia hapana, mimi na mchumba naye. Kiukweli nilidanganya kwa sababu sikutaka ya mambo kabisa. Ah, huyo mpenzi wako ni mzuri kama mimi. Mimi unanionaje? Hapo Betty akasimama, akaanza kujizungusha zungusha, mimi nikamtizama tu.
Ana mauno kama haya, mauno feni. Akaanza kukatika huku anajishikashika tu. Mimi nikamwambia samahani dadangu, naweza nikaelekea toilet mara moja. Umebanwa au ndo nishakuchanganya unataka ukapunguze wazungu eh? Nikamwambia naomba nioneshe tafadhali toilet ni wapi. Ah, okay sawa. Akanishika pale mkono akaniongoza mpaka toilet. Nikaingia nikasimama tu, hata sikuwa na haja mimi. Nilikuwa nawaza tu mamangu kule kijijini na umaskini wetu ule, nimetumwa kuja kusoma mimi. Sikupendezwa kabisa na hili ambalo naliona. Niliona Miki kanileta kwa shetani kabisa. Yaani huyu mwanamke kahaba kabisa yani. Nini anafanya sasa? Nilisimama huko toilet kwa muda. Mpaka yule dada yule Beti sijui ndo akaanza kunigongea. Nikamwambia nakuja bwana, tumbo linaniuma sana. Ah, mbona sisikia hata maji Vini? Au unanikimbia? Maskini ya Mungu, mimi hapo hata kuflash choo kenye kwanza nilikuwa sijui. Nilishangaa. Huyu anazungumza nini? Nikatizama kile choo nikaona kuna kikamba hivi nikakivuta, ndio maji ya kuflash tu yakatoka pale. Nikatoka pale nikiwa nimejikunja sana. Hey, wewe uko serious unaumwa tumbo baby? Nikamwambia tumbo linaniuma sana. Basi njoo huku. Ilibidi nimfuate pale, aliingia chumba fulani hivi kilikuwa kina kitanda kikubwa tu kisafi sana na madirisha ni ya kioo na mapazia makubwa, kuzuri mno. Lala hapa, nikutafutie dawa baby, usijali utapona. Itakuwa ni vyakula njiani mlokula, sio mizuri. Nikamwambia inawezekana. Hapo mimi nikajilaza yakatoka. Sasa kutokana na uchovu wa safari mimi nikalala zangu pale. Kweli ese nilipiga usingizi wa maana. Alikuja kuniamsha Beti yuko na glasi ya maji pamoja na dawa, lakini pia Miki na Tina walikuwepo pia. Nilipokea zile dawa na maji nikanywa. Hakuna namna sasa ningefanyaje? Wote wakanipa pale pole, nikasema asante sana. Tina akasema Beti, hebu tuende kwa tukachukue chakula, vijana watakuwa na njaa hao. Beti akasema sawa, akatoka pale. Miki akaniambia mzee ni aje mwanangu? Au ni zile nyama ni tulizokula njiani? Nikamwambia inaonyesha hivyo, lakini sikiliza Miki, kwenu tunaenda saa ngapi mzee? Ah, tunaenda kesho mwanangu, leo nataka niende klabu nini na mtoto huyu, maana najua mwanangu baada ya hapo ni shule tu. Sikiliza mwanangu, mimi naumwa sana. Alafu msichana Beti huyu ana mambo ya ajabu ajabu sana, mimi sijapenda. Ah, oye akafanyaje? Asa hapo Miki ilibidi nimsimulie jinsi alivyokuwa anafanya huyu binti Beti. Sasa Miki alinicheka sana. Akasema Vini, sikiliza, demu anakutaka huyu mwanangu. Yaani hapo anakutamanisha, anakutega mwanangu, anakulengeshea. Wewe unaona kero mzee. Asa demu anajileta mwanangu, wewe unakasirika nini wewe jamaa? Wewe jamaa mzima kweli. Wewe kula alafu pesa nini shida? Kula mzigo mwanangu. Nikamwambia Miki sikiliza, mimi sitaki haya mambo ya wanawake kabisa. Yaani sio hobi yangu. Sina mapenzi wala tamaa nao kabisa kabisa. Hi? Wewe mwana mzima kweli wewe, ujue? Mimi sijawahi kusikia mwanangu hata kama ukiongelea masuala ya mwanamke jamangu. Oh, anchana mimi rafiki yako mwanangu, kama una tatizo nini jogoa wiki niambie mwanangu, tutafute tiba mzee. Sisi wanaume mwanangu, kula mabinti ndo wanaume wetu mwanangu, inakuaje mwanangu, mbona niangusha? Nikasema sikiliza Miki, mimi niko sawa mzee, niko timamu kabisa, lakini mimi nina malengo. Sijui unanielewa Miki. Umekuja pale home umeona kabisa mwanangu home si shwari. Bibi mkubwa na bibi yangu yule mzee umemuona na umeona uhalisia kabisa wa maisha yetu. Natakiwa mimi ndo nibadili maisha ya pale. Nawezaje kuwaza wanawake mwanangu wakati mamangu hali yake sio nzuri? Mvua zikianza pale anakesha mwanangu kuyakinga maji yasiloweshe mule ndani kwa kukinga vikopo vikopo na vindoo kwa sababu bati linavuja. Wana jua kabisa mimi na maisha gani mwanangu? Na maisha duni kinoma noma. Alafu sasa nianze kuwaza mademu mwanangu, kweli naingia akilini? Miki nakuomba sana, usiniweke tena kwenye nafasi hii. Mimi hapana Miki. Nakuomba mshikaji wangu, yaani sipendezwi kabisa kabisa na haya mambo. Alafu mimi nasali Miki. Mimi maskini sana. Nitawapa nini hao mimi mademu? Niliongea kwa hisia sana. Mpaka Miki mwenyewe akasema, da wewe mtu wangu nisamee mwanangu, samee bure mwanangu. Nikajua fresh tu unaweza kuenjoy. Nikamwambia mwanangu hapana Miki, mimi sio vitu vyangu. Nimekuja tu kusoma huko. Da, poa basi mwanangu, naomba tusubiri nini wakija nini tukila tunasepa zetu home. Nikamwambia fresh mwanangu. Kwa ile baada ya muda wakaja pale na vyakula tukala, kisha Miki akasema jamani, mzee amepiga simu lazima tuondoke. Naomba sisi tuje kesho maana hata jamaa yangu hapa hali yake sio nzuri. Tina akasema okay poa jamani, pole shem. Nikamwambia asante sana. Beti akasema bibi wangu pole jamani, utapona. Naomba namba yako ya simu. Miki akasema simu yake imeharibika, akichukua nyingine mimi nitakupa namba yake. Ah, poa basi. Tina alitupeleka mpaka kwa kina Miki. Kumbe hapakuwa mbali, ni kama nyumba ya 10 tu kutokea pale kwa kina Tina.
Yaani inaonekana ni mtaa ule ule. Miki kwao naye sasa ni matajiri mno. Wa mjumba wa gorofa, mjumba mkubwa, wana eneo kubwa, kuna sehemu ya kupaki magari, kuna bustani na bwawa la kuogelea, kuna kiwanja pale cha mpira wa kikapu. Mimi unajua mpaka nilishangaa. Mpaka nilimkumbuka mamangu nyumbani. Hapo Tina alirudia nje huko, si tukaingia hadi sebuleni. Tulikuta pale wazazi wa Miki pale walitupokea vizuri kabisa. Mama yake Miki alinikumbatia na kunibusu, nilijisikia vizuri sana kusema ule kweli. Akasema mmeona mje bila taarifa jamani. Miki akasema ndio. Tulitaka kuweza kuwashangaza. Babake na Miki akasema safi sana. Aya Miki, muoneshe mwenzako chumba cha kulala. Miki akasema sawa, twende mzee. Basi mimi nilimfuata pale, tulipanda juu nikaonyeshwa pale chumba. Sasa chumba ni balaa. Sikuamini kama mimi nalala hapo kwenye kitanda na chumba ni kikubwa namna hii. Nilimkumbuka sana mamangu, nilitamani sana angeishi hivi. Miki akasema bafu liko mlangoni pale. Makabati hayo hapo ya kupanga nguo. Oga mzee na kisha utashuka chini. Mimi chumba changu ni cha pili hapo kutoka hiki. Nikamwambia poa Miki. Nikamwambia Miki, asante sana ndugu yangu. Miki akasogea kanishika bega akasema sikiliza Vini, Mungu atatusaidia. Utatimiza malengo yako mshikaji wangu. Na utamsaidia mama na bibi kule kijijini, wala hata usio mnyonge sana jamaa yangu. Yote ni maisha, na kama vipi nimwambie baba ili mamako aje huku naye. Nikasema hapana mwanangu, sijali mshikaji wangu, wala wala. Basi fresh mwanangu, asante. Nikamwambia sikiliza Miki, mimi nakuwa hivi kwa sababu mazoea na mazingira tu, bado sijazoea. So unajua tena mimi huku mgeni. Kwa Miki akacheka akasema anajua mwanangu. Basi Miki pale akatoka, mimi nikaingia bafuni, nilishangaa shangaa namna kuweza kufungua maji, nilihangaika lakini nikaweza. Nilioga pale nikatoka nikavaa nguo zingine. Sikuwa na nguo nzuri hata. Japo Miki alinipa nguo chache. Nilitoka sebuleni nikakuta naitwa dining. Meza imechafuka mamisosi. Unajua mpaka nilishangaa, lakini tena nikakumbuka okay, mamangu kule kijijini sijui anakula nini leo. Mamangu mimi ni maskini. Nilikaa nikala pale kwa shida sana. Maana nilikuwa natamani mamangu angekula hivi vizuri ambavyo na mimi nakula. Tuliongea sana pale na wazazi wa Miki na kisha tukaenda kulala. Na siku iliyofuata tulipewa tena pesa na kwenda shopping sasa. Nilinunua nguo za kuvaa kwa msaada wa Miki pia. Tukaenda kupimwa pale suruali za shule. Tulinunua pale mahitaji yote ya shule na kisha tukarudi nyumbani. Tulikaa siku 3 Dar es Salaam. Miki alikuwa ananizungusha zungusha kujua mji na kisha tukapelekwa shule. Shule ilikuwa iko nje kidogo ya Dar, lakini ni shule kubwa sana na ni nzuri. Ilikuwa ni kidato cha 5 tu na kidato cha 6 basi. Na ni mchanganyiko wa kike na wa kiume. Miki alifurahia sana hilo la kuona shule kwamba ni mchanganyiko girls and boys. Alifurahia sana maana alikuwa anapenda sana wanawake mshikaji. Kwa hiyo masomo yalianza vizuri huku Miki akiwa kashapata mpenzi hapo shuleni. Tena japo mimi nambana sana kwenye masuala masomo mpaka tunagombanaga, maana yeye ndiye tiketi yangu mimi ya shule. Hivyo lazima yeye afaulu ndipo na mimi ndo naona mwanga wa maisha yangu. Kwa hiyo nikawa nambana sana kwenye swala zima la kusoma. Tukamaliza pale nusu muhula, tukafanya pale mtihani na kisha tukafunga wiki kama 2 hivi. Niliongea na mama akaniambia kwamba nisimalize nauli za watu, nibaki tu hapo hadi likizo iweze kuisha. Nikasema sawa. Kweli tulienda kwa kina Miki baada kutoka shuleni. Tulikaa kama siku 2. Babake na Miki alitoaga ya kwamba wote wanaondoka na kwenda shamba hadi dada wa kazi. Hivyo mimi na Miki ndio tutakaobaki pale nyumbani. Japo kulikuwa kuna binamu yake na Miki, yani mtoto wa shangazi yake anasoma chuo kikuu Dar es Salaam. Anakuja kukaa na sisi mpaka wao watakapoweza kurudi. Tukasema sawa. Siku iliyofuata mapema wao waliondoka zao. Mida mchana Miki akaaga anaenda kwa Tina yule demu wake. Mimi nikasema poa, fresh na noma. Kwa nilibaki zangu pale nikiwa najisomea mpaka mida ya saa 1 za jioni. Miki akawa hajarudi. Niliingia jikoni nikaanza kupika. Nikiwa napika nikasikia mbona kuna nukia sana humu ndani? Ilikuwa ni sauti ya kike. Nikasikia tena mwingine anasema labda binamu yako anapika. Huyu mwingine akasema thubutu, labda kama kaleta mwanamke, maana mtoto muuni yule. Walikuwa wanaongea hivyo huku wanakuja jikoni wakanikuta pale mimi. Kumbe walikuwa ni wadada wawili tena warembo kweli kweli, mmoja mweupe mwingine maji ya kunde. Yule mweupe mzuri haswa mwenye shepu na sura alikuwa amevaa kigauni kifupi kimemkamata kisawa sawa. Kichwani alikuwa amesuka nywele ndefu anawaka, yani kapendeza. Huyu wa maji ya kunde ni bonge bonge lakini naye ni mzuri wa sura. Amevaa suruali ya jeans na top. Kichwani alikuwa kasuka pia kama vile mwenzie. Huyu bidada cheupe akasema, "Hello, wewe ni nani?" Nikamwambia mimi naitwa Vini. Ni rafiki. Kabla sijamaliza akasema, "Oh, ndo wewe, karibu. Mimi naitwa Egra, ni binamu yake na kichaa wako huyo." Mimi kwanza nikacheka. Akasema huyu hapa rafiki yangu anaitwa Angel.
Angel akasema, we ndo unapika hivi Vini? Nikasema ni mimi. Hey, wow. Unajua, wewe mpaka njaa inauma. Alikuwa anaongea huku anaenda kufunua sufuria. Egra akasema umpika nini Vini? Nikamwambia wali na samaki wa nazi. Ha? Umejuaje napenda samaki jamani? Na vimenukia mno. We Angel, kafate kule parachichi pamoja na ndizi gengeni basi. Hapo nje. Angel akasema poa, huku akawa anatoka. Mimi nilitazama ule msosi na kisha nikageuka nikaona Egra ananitazama mno kifuani. Nikamwambia samahani sijavaa shati, nilijua niko peke yangu. Ah, usijali. Hapo Egra anasema usijali huku anang'ata midomo yake huku akawa ananisogelea. Tume. Huyu anataka kufanya nini huyo? Unajua paka nilitetemeka, lakini sikuteteleka kama yule Beti. Egra akanisogelea kabisa, akawa yuko karibu kabisa na mimi mpaka nasikia vile anavyohema. Pamoja na mimi kwamba niko kidato cha 5, yeye yuko chuo, lakini mimi nilikuwa ni mrefu kwake, yani mimi nilikuwa ni mrefu, yeye alikuwa sio mrefu kama mimi. Alinitazama kwa macho yake mazuri mno, tena alikuwa amerembua, mimi hapo natetemeka vibaya mno. Mwisho wa siku nikawa nimegamia kabisa kabati la ukutani. Vini, unaniogopa eh? Naam. Yaani nilijikuta na babaika. Akasema unaniogopa eh? Nikamwambia hapana. Sasa mbona unatetemeka? No, naam, naam. Ah, nataka kuona msosi na ndio maana nimesogea hapa. Mimi hapo ndo nikashtuka nikasema basi nikasogea pembeni pale, akacheka akaenda kufunua wali. Nani kakufundisha kupika hivi? Maana najua mwanaume akipika hivi wali huwa unakuwa kama ugali. Maana wao wanachojua ni kukorogaga tu ndo wanajua hapo ndo wamepika. Lakini wewe wali umeuchambuka, yani unanukia. Umepikaje pikaje? Nani kakufundisha? Nimepika kawaida ila nimeweka kitunguu. Wow. Nataka kujua nani kakufundisha? Mamangu ndiye kanifundisha. Itabidi nikamuone mama yako bwana. Anifunze na mimi kwenye kupika. Hata mimi pia naweza nikakufundisha. Kweli? Yeah. Basi tutaanza kesho somo, si ndio? Ndio, usijali. Kweli akafunua pale mboga, akakuta pale samaki, nimeunga mchuzi wa nazi mzito kweli kweli. Nimeweka hoho, karoti humo, nimekatakata. Yaani pishi la hotelini kabisa, yani nilikuwa nimelizingatia. Wewe sio poa. Ah, famasiala nini? Mimi nilikuwa naigilizia kwenye vipindi vya mapishi. Hapo hapo kwa kina Miki, maana ndio kuna TV. Sasa huyu bidada Egra akanitazama, akasema Vini wewe ni kiboko eh? Kwanza nikacheka. Akaniambia vile umepika basi tupakulie, nina njaa mno. Nikasema sawa. Kwa nilipakua pale kwenye mabakuli ya kuandalia pale. Yeye aliandaa pale sahani. Angel akaja pale na matunda, tukakaa na kuanza kula. Kina Egra wao walikula mno, huku akawa ananisifia kwamba ule msosi mimi nimeupika vyede, yani vizuri. Tukiwa tunakula Egra akasema, "Ehe, huyu mwenzako kaenda wapi, mbona arudi?" Alitoka na rafiki zake, alisema kwamba atachelewa. Rafiki zake au wanawake zake? Akaniwashikaje tu. Unamfichia? Mimi namjua vizuri kuliko wewe. Sasa wewe mbona hujatoka nao? Sasa wakati najitetea kutaka kulijibu kwa nini sijatoka nao, Angel akadakia yule bonge bonge yule akasema, mbona Vini anaonekana kwanza mpole sana kama sio mtokaji. Nashangaa hata unapatana vipi na Miki. Mimi nikasema hamna, hata mimi sio mpole, sema tu niliona nyumba hapakuwa na mtu, kwa hiyo ilibidi mimi nibaki. Angel, unaona eh? Hafanani na yule kichaa. Kitendo cha kuwaza tu nyumba itabaki bila mtu ni akili unaonesha wewe kabisa ni mtu wa majukumu. Safi sana Vini. Sasa Egra ananisifia, mimi nikabaki kucheka tu. Angel akasema, vipi mpenzi wako yuko wapi? Kiukweli sikulitegemea hili swali kutoka kwa Angel. Kwanza nilikoa kwanza kwa kupaliwa. Egra akasema, he, mbona umepaliwa mwenzetu, pole. Kunywa maji. Akanimiminia pale maji kutoka kwenye jagi la kioo. Akaeka pale kwenye glasi akanipa. Nikanywa. Angel akasema, jamani nimeuliza swali au swali gumu? Mimi nikacheka nikasema hapana sister, mimi sina mpenzi bado. Ha? We kweli? Nikamwambia ndio. Mliachana? Nikasema hapana, sijawahi tu kuwa na mwanamke.
Egra kwanza mpaka aliacha kile chakula kanitizama. Angel akasema, bora mwaya, soma zako usiwe kama huyo rafiki yako, maana muhuni mtoto huyo mdogo lakini uhuni umemjaa. Mimi nikacheka tu, tulimaliza pale kula, nikataka kutoa vyombo. Egra akaniambia nenda kakae sebuleni Vini, mimi nitatoa vyombo na kusafisha, sawa? Nikasema naomba nikusaidie, mimi nimezoea hivi na sipendi kusahau, maana najua nikija kuishi mimi mwenyewe nitakuja kupata shida. Egra akacheka akasema haya sawa. Kwa tulisaidiana pale na Angel na Egra kwa ajili ya kutoa vile vyombo. Mara simu ya Angel ikaita, akapokea, akaongea, akakata. Akasema dia ameshafika, naomba mimi niende. Egra akamwaga mwenza akamwambia okay sawa best, mimi sikutoi. Angel akasema sawa bye Vini, asante kwa chakula kitamu, nitakuja tena unipikie. Nikasema sawa tu, karibu. Haya sawa. Kwa hiyo Angel akaondoka, yule mwenye mwili mwili yule bonge bonge. Nikabaki mimi na Egra huyu cheupe. Akaniambia sasa Vini, kaa hapo unipe company, mimi nataka nioshe vyombo kabisa. Nikamwambia tutaosha wote. Ah poa basi mimi naosha wewe suuza. Nikasema sawa. Kwa tulianza pale kuosha vyombo pamoja mimi na Egra. Egra akaniambia Vini, naomba uniambie kuhusu wewe. Nataka kujua kila kitu kuhusu wewe. Mimi nikamwambia kivipi? Majina yako, wazazi wako, kwenu ni wapi, mko wangapi, hivyo yani nikujue. Nikamwambia okay sawa. Kwa upande nilimuelezea, lakini kuhusu baba nikasema mimi simfahamu. Sikueleza vya kunikataa, sikumwambia. Basi akawa Egra ananisikiliza kwa umakini mno. Mimi nilipomaliza akasema, oh, safi sana mtoto wa mama wewe. Basi mimi nikacheka nikamwambia ndio, nampenda sana mamangu. Ya mama ni nguzo katika maisha. Nikasema kabisa kabisa, unajua mimi mtu akitaka nimchukie basi amfanyie mamangu kitu ambacho kimuumize. Na mtu akitaka nimpende na kumheshimu basi ampende tu mamangu. Eti ya safi. Mimi hapa naitwa Egra, ni mtoto wa pili kwa mamangu na babangu. Lakini mimi mamangu alifariki nikiwa niko kidato cha pili, na babangu alikuwa ameshaoa mke mwingine. Hivyo anko huyu, yani babake na Miki, akanichukua mimi na dada yangu na kuishi na kutusomesha, ndio mpaka leo unapotuona. Na okay, sawa, pole sana. Asante. Umesema wewe una mpenzi na hujawahi kuwa na mpenzi. Je, ni kweli? Ya, ni kweli kabisa, maana mimi maisha yangu ni magumu. Nilikuwa namsaidia mama vibarua ili niweze kusoma, hivyo sijawahi kuwa na muda na wanawake. Hata kama nikiwa nao nitawapa nini sasa? Kwa ulikuwa unafanya vibarua vya aina gani? Vibarua tu mbalimbali kama kulima, kubeba mizigo, magunia ya mazao, mabox madukani, yani kazi yoyote tu ile yenye kipato, ili tu nipate tu hela. Hapo Egra akanitazama akasema, ndio maana umejengeka vizuri kama vile mfanya mazoezi jamani. Yani kazi hizo. Usijali lakini Vini, Mungu atakuja kukunyanyua wewe na mpaka utashangaa. Amina, na iwe hivyo. Na kuwa na mwanamke sio lazima uwe na kitu. Mapenzi huwa hayachagui wala kuangalia, yaani mapenzi hayaangalii vitu kama hivyo. Mapenzi ni mioyo miwili ikikutana na kupendana, kiasi cha kutokuona wala hata kusikia chochote zaidi tu ya kuweza kufurahia kuwa na huyo mtu. Yaani kama moyo umechagua, pesa sio kila kitu. Labda inawezekana. Japo mimi najua wanawake ni lazima walelewe. Na kulelewa lazima kuwe kuna pesa. Hapana, mapenzi sio pesa Vini. Mapenzi ni moyo. Basi tukaosha pale vyombo huku tukiongea. Tukamaliza pale, tukavifutafuta pale, tukavipanga. Hapo tunaongea na kucheka stories za hapa na pale. Tulimaliza saa 5 za usiku na kisha tukaenda kila mtu kulala chumbani kwake. Mimi nililala fofofo, nilikuja kuamshwa asubuhi na Egra kwa ajili ya kuweza kunywa chai. Na ndipo nilipoweza kukurupuka nikasema, ha, aisee nimelala sana. Ah, usijali, ni likizo hii, pumzika mwaya. Na usu uje unywe chai, nikasema sawa. Kwa upande niliingia bafuni, nikaoga kabisa, nikavaa pale na kisha nikatoka, nikaenda moja kwa moja jikoni. Nikakuta Egra pale amevaa mtandio tu. Yaani mtandio ni mwepesi mno. Maana nilikuwa sasa Na muda huo alikuwa amenipatia mgongo, yeye yuko busy tu kwenye sinki pale anaosha matunda huku mwili wake wote mimi nilikuwa nauona ndo alikuwa amejifunga tu mtandio. Kwanza mapigo yangu ya moyo yalienda mbio mno. Sikujua ni kwa nini mapigo ya moyo yananidunda hivi. Kaptula yangu nilikuwa nimeivaa, unajua kwa mbele huku ilituna hivi kwa kiasi ambapo sasa mpaka sasa ikawa inajionyesha. Unajua mpaka nilijikuta nimezubaa yani, ambaye sielewi, yani kama vile nipo kwenye mataa. Mara Egra sasa kageuka na mimi ndo haraka sasa nikageuka nyuma, sinione kama mimi bukta yangu nilikuwa nimeivaa mbele imetuna. Maana ni aibu.
Vini, chai iko mezani tayari, kanywa, mimi nakuja. Na okay sawa. Hapo nikamwambia hivyo huku nikawa naenda sebuleni, na ndipo nikaenda sasa mezani. Nilikuwa nawaza huyu dada mbona kavaa vile? Au ndo uzungu? Lakini kaumbika. Sasa kwa nini mimi hali ya suruali yangu imetuna hapa kwa mbele? Si ni sister yule? Nilijiuliza huku nikimimina chai pale. Egla aliandaa pale chapati, maji, nyama ya kukaanga, sausage akawa amezikatakata, tambi zinanukia vizuri na mayai pale. Nilikusanya vyote nikaanza kula. Mara naye akaja sasa, jamani. Ule mtandio ise, sio sawa ise. Kwa alichokuwa nakifanya hiki. Msosi mtamu eh? Ya sana. Kula ushibe. Asante. Huyu kicha wako huyu kaja asubuhi lakini kabadili nguo katoka tena. Nahisi kuna mwanamke anamchanganya. Mimi sijamuona hata. Kaja hapa haraka haraka mno. Sasa hizi story mimi nikawa nacheka tu, tulikula pale huko tukawa tunapiga story. Mimi muda huo nakwepesha, yani nakwepesha macho yangu nisimtazame. Lakini sasa mimi kama binadamu maumbile yangu ya kiume yalikuwa yamesimama sana mpaka nikawa naumia. Nilipomaliza kula lakini nikawa nashindwa kabisa kunyanyuka maana ni aibu. Egla kala pale naye akamaliza akatoa vyombo vile. Ile kapotelea tu jikoni, mimi nikanyanyuka pale mbio mbio nikakimbia nikapanda ngazi hadi juu sasa. Nikalala kwanza kitandani nikiwa nina hali mbaya mno. Maumbile yangu ya kiume yalikuwa yanauma vibaya mno. Picha ya Egla ikawa inanijia akilini mwangu. Nilipingana sana na hayo mawazo lakini wapi, nilijikuta nilikuwa kama mwanaume sasa na hamu ya kushiriki tendo. Kwa nilinyanyuka pale nikatoa zile nguo nikaenda bafuni. Nilifungua pale maji kwenye bomba la mvua nikaanza pale kuoga, lakini bado maumbile yangu ya kiume yalikuwa hayataki kabisa kusizi. Nikaona wewe cha kufia nini? Acha nijisaidie tu mimi mwenyewe. Nilifumba pale macho nikawa navuta hisia kujisaidia tu mimi mwenyewe. Nikiwa niko katika hiyo hali nawaza, yani nasisimka mno. Mara nikajikuta natolewa ule mkono. Nilishtuka. Maana si nilikuwa niko kule bafuni mimi mwenyewe najimaliza haja zangu, nimefumba macho hivi navuta zile hisia. Ghafla kile kitendo nikazuiwa na mtu. He, kutazama hivi ndani alikuwa ni Egla. Tena kaja yupo mtupu kabisa, hana hata ule mtandio ule alikuwa ameutoa. Yupo yeye kama yeye. Akanishika pale. Akaniambia, Vini, mimi ndo nataka niwe mwanamke wako wa kwanza. Nakupenda sana. Unajua mimi nilizubaa. Sikuamini, hivi naota au ni nini? Kabla hata sijajibu alichuchumaa pale mbele yangu. Alianza pale kufanya yale anayofanya. Unajua nilijihisi raha ya ajabu mno. Nilihisi kabisa wazungu wanakuja. Kwa hiyo Egla aligundua ile hali ambayo mimi nilikuwa nayo. Akanyanyuka pale akachukua mkono wake. Akaweka pale kwenye ikulu yake ndogo akasema, chezea hivi baby. Akawa ananielekeza, mimi sikubisha. Nilifuatisha nikawa namchezea huku namtizama. Wakati huo mimi ndo nazidi kupata mzuka wa hamu. Nikaona kuna kakitu ambako tulikuwa tumesomaga kwenye somo la biolojia. Kakiarage. Kalikuwa kamesimama kagumu, nilianza kukasugua na kidole. Egla alikuwa analia kimahaba, nikajua yes, nimempata. Nilimsugua Egla akawa anasema twende basi chumbani. Hapo kanipa ulimi wake, we, niliudaka. Tulinyonyana sana mate huku tunaenda chumbani. Egla alilala kitandani, nilimlalia akashika pale mashine yangu na kisha kaelekezea kwenye ikulu yake. Nyie, nilijiongeza, nikampampu kitu taratibu ikaanza kuingia. Nikaendelea pale kumpampu zama yote ndani. Oya, nilichanganyikiwa kwa raha nilikuwa naihisi, joto joto, utamu utamu. Nikajikuta na pampu nje ndani, ndani nje nje ndani. Yaani chwa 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 chwa. Huko analia akiwa anasema tam baby. Baby tam, kubwa tam baby nakupenda. Mimi nilikuwa najihisi raha, mwili unanisisimka. Naguna tu jamani, utamu utamu. Kwa utamu huo sikuchelewa wazungu hao. Nilikojoa, nilijisikia raha mpaka nilipiga kelele huku nikiwa natetemeka kama vile nimepatwa na degedege. Muda huo Egla naye akawa anasema amefika naye anakojoa. Tulimaliza pale, lakini utamu ule we sikuchomoa ese, niliunga. Nilimsulubu Egla kisawasawa. Maana nilinogewa, sikuwahi kupata utamu kama huu kwenye jamani, utamu ulikuwa ni raha. Mbona Miki hakuwahi kusema kwamba mapenzi ni matamu hivi? Sikutamani kuacha, nilimtia mno. Hadi Egla akawa mkali sasa, hataki tena, akawa ananisukumia pembeni. Mimi ndo nikamwachia sasa. Tulilala pale kitandani, tukawa tunatazamana. Egla akasema hivi, Vini, wewe ni mwanaume ujue kuliko wanaume wote niliowahi kutembea nao.
Unaijua mambo na mashine kubwa la tamu ya maana. Unajua kunipa utamu bebe, umenisugua vizuri, yani sina hamu tena. Alikuwa anaongea kwa ananikumbatia, nikamwambia umekuwa ni mwanamke wangu wa kwanza Ikra. Sitosahau hili. Sio wa kwanza tu, itakuwa wa mwisho kwako pia. Vini nakupenda na kuomba usinisaliti. Lakini wewe ni bina. Kabla sijamaliza akanibusu akaniambia nakupenda sana. Siwazi chochote. Siwezi kukuacha Vini. Aliongea huku akiwa amenilalia juu. Tulianza pale kupeana mabusu, mara bwana akakalia mashine. Mimi nilishangaa lakini sikuwa nyuma. Tulianza upya. Mimi na enjoy. Najiuliza nilikuwa wapi, sikuwahi kufanya hivi jamani. Kumbe nilikuwa nakosa huu utamu. Nilimkamatia vizuri, aisee, nilimshinda ile ya mashine moto moto. Huyu mtoto mtamu mzuri. Mara mlango wa chumbani kwangu mwana ukaanza kufunguliwa. Mama, mtume, nimekwisha. Yes. Bwana, mpaka kufika hapo sehemu ya kwanza inakuwa imefika tamati. Bwana mtu wangu, tukutane kwenye sehemu ya pili kupata kujua huu mzigo mtamu kweli kweli, nini hasa kitakachoweza kuendelea. Mzigo umetayarishwa na kuandaliwa na Lisa Mwala. Mimi msimulizi naitwa Ankojay.